Check, check, check. Alright, basi ni sinema letu basi ni Zero. Ala, bado basi ni kwenye mwanzo mwanzo mwa picha. Tukija kujibwaga basi kwenye mwanzo mwanzo tunakuta kuna gaidi amekamatwa na kisha kuna madinga sina kuingilia basi kwa njia moja maridadi tena sana. Mwanzo yule kauzi kuna mtu ambaye ameweza kumkosea na amemtafuta basi hapa kwa siku nyingi sana na amekosa kumkamata. Lakini kwa njia moja ama nyingine alikamatwa na jamaa kwa jina Tony. Kwa hivyo alikuingilia gaidi kwa jina basi hapa la JK. JK alikuingilia sasa. Ala, mwanzo mwenye utumiona amefungwa hapo, amekamatwa na ugaidi nyeusi kwa jina la Tony. Wa bunduki standby.
Try
Mpaka alikuja akamfululiza namna gani Vavarai? Nimekutafuta kwa muda wa miaka 4 mfululizo na sijai kukamata.
से मैं
Lakini imekuwaje virahisi umekamatwa basi hapa na huyu jamaa kwa jina Tony?
इस हैंडसम की फोटो ले लूं।
Hata nimeshtuka sana.
इतनी औकात कि तू जेके से उलझेगा?
Yes, nataka ukumbuke yake hili jina kwa jina basi hapa la JK. JK. Mwanzo JK yeye ni mtu lazima nichukue kwanza kafoto venye umemkamata huyu jamaa kwa jina hapa basi gaidi ambaye amenisumbua kwa siku nyingi tena zaidi. Lakini Tony aliomba Tony bunduki, akaangamiza Tony badala muangamishe mwenye amekamatwa, na amepiga picha na yeye, kisha kada hiyo kafoto atakapost, na kisha kamwambia, mnaona hii picha, kila mtu atakuwa basi hapa akikumbuka venye Tony aliweza basi kuiaga dunia, na Tony naye ni gaidi.
मरने के बाद उसकी ऐसी ही फोटो खींचूंगा।
Kwa hivyo nitatumana hii foto niweze kuiweka hata kama ni Facebook, na iwe basi hapa ni kitu ambao inakumbukwa. Kisha kamwambia, sikiza wewe, haujanikosea, usistuke. Hata kama nimekusakanya kwa hiyo muda wote, haujanikosea, wewe ninakuacha ukiwa free. Alright. Na akamwachilia, lakini Tony akaweza kuuawa. Lakini baada ule JK kuchomoka, alikuingilia beshte yake, kisha akamfahamisha namna gani Vavarai. Hey, ni siku mingi sasa. Kuna ule mtu ambao unasikiaga trustee wa mtu. Sasa JK anamwamini huyu jamaa vibaya tena zaidi.
Next deal क्या है?
Kisha akamuuliza, mbona umenipea basi hapa kawa? Akamwambia hapa kuna noti 1000. Na ile wewe hiyo noti ni mzee sana. Akaambiwa hii ni mpya. Unaona hii noti ni mpya. Lakini sasa wacha nitupe hiyo mpya chini, alafu nikuulize ni noti 1000 na hapa kuna noti 1000 ambayo ni mzee. Akamfahamisha haijalishi ya kwamba noti ikiwa 1000 mzee, eti sio 1000. Na noti ambayo ni mpya, ati ile mpya ni zaidi ya hii 1000 ambayo ni mzee. Akafahamishwa ni nini unamaanisha nini? Akafahamishwa mimi nilikuwa tajiri sana, lakini serikali iliweza kunifanya mimi nikakuwa maskini. Sasa iko hivi, mimi nataka nichole plan ya kurudi kuwa tajiri tena, sababu kuna pesa fulani inasafirishwa ambayo inapelekwa kwa bank fulani, na hizo pesa mimi nataka nisichoree namna ya kuja kuziiba. Mwanzo hapa nataka niachane kutumia noti 1000, nataka nitumie noti ya shilingi 2000 ambayo ni rubi. Sasa kuna mchoro nataka nichore na nyinyi. Twende tuipe hizo pesa. Na zile pesa ambazo tutaipa ni pesa mzuri tena sana. Mwanzo kwamba zile do zitakuwa basi hapa ni 250 million ambayo inasafirishwa. Sasa zile pesa ndizo hizi ambazo zinasafirishwa basi hapa na moja kati basi hapa maafisa ya kipolisi sasa. Ala, kwa hivyo JK akadai anataka atume vijana wake waende wachukue hizo pesa kabla hazijafikishwa kwa lile bank. Na kulingana na upelelezi yenye amefanya na wenye walikuwa basi hapa kule ndani, akafahamishwa basi hapa imefungwa na kuna ulisi ambayo imewekwa ndani, lakini hizo pesa ni mingi sana, mwanzo ni 250 million. Hizo pesa inaweza ikanirudisha, naweza kuwa basi hapa tajiri tena. Kwa hivyo alituma magaidi wake wakuje kupora zile do. Cheki, wakaweka ambulance katikati ya barabara, waweza basi hapa kusimamisha zile madinga, mwanzo inaweza kuwa kama ni ajali, lakini hawana habari ya kwamba na kweti kuna magaidi wamechorea namna ya kuchukua zile 250 million. Right on time, wana polisi wakaanzwa na makauzi wake jamaa kujira JK. Cheki maneno ala, wapole zile do, wale wana polisi wote walikuwa wanasafirisha. Sasa ni kuandalia, na unasikia ile ugomvi yako nayo, serikali ilimfanya wakati mmoja akawa maskini. Sasa ndio yeye alipigiwa simu manene, jamaa anapiga simu JK, Vavara, nimefanya kazi ambayo ni successful.
successful हुआ।
Ina maana basi nimeweza kukamilisha mishoni. Nataka uniletee hizo pesa yangu mara moja. Lakini akamwambia, sikiza JK, sitafanya kazi ya Dong Fresh. Nimekufanyia kazi kwa miaka mingi, ile pesa unanilipaka ni shilingi 10,000. Sasa hapa niko na 250 million. Vavara, wacha nikwambie hivi, hata mimi kuanzia leo sitaitwa mfanyikazi, nitaitwa dozi. Wewe ulikuwa unachora na mimi nikaiba.
Wewe ndio ulichora vile tutasiiba na mimi nikaiba. So ni nani tajiri sasa? Nataka nikuambie hivi, from now on mimi ni Sonko na hatutawahi onana tena. Jamaa akamwambia sikiza, usijaribu kunitabo cross.
इस धंधे में सही का क्या काम है?
Bavara, nimekufanyia kazi siku mingi.
Forever.
Yes, bye forever. Hatutawahi onana.
Ego को हट
Yaani uja akapasua. Imagine anatupa screen. Aba basi hapa simu namna hiyo.
Photo.
Jamaa kavamisha namna gani? Umenitapa cross ndio, lakini nitakusakanya na hakika nitakupa hatabu yako.
Hello.
Hebu sasa tuchomoke. Tupate jamaa kwa jina Good Morning Miau Miau. Jina lake kamili basi hapa Vishnu Majinu ni jina lake kamili, jina la sinema Raki.
पर मेरे लिए
Kumbe mtazamaji, leo ni siku ya mwaka mpya ambao jamaa amefikisha muda ama basi amefikisha umri wa miaka 25. Lakini ameenda amenunua madawa ambao basi hapa ni madawa za kumeza. Aina ni Sapiriton. Akaanza kudai namna gani? Atilia anataka kujiua kwa sababu baba yake amekataa kumuita kwa jina. Tangu afikishe miaka 25 hajaipewa jina, anaitwa tu Raki. Sasa akadai amechoka na maisha ya dunia, mimi nataka nijimalize. Na hizi ni Piriton nimenunua, ambao Piriton mtu anamesaga moja, lakini yeye akanunua 20. Anataka amwage ili akikunywa alale na alale kama amekufa kabisa. Juu maisha yake yote ameishi kuwa na bahati mbaya. Akaweka madawa staili kama hiyo. Ili akuje zile Piriton zikiwa basi hapa overdose aiage dunia. Na kisha kama akimbia mama yake kwa heri, mama, wewe ndio mtu ambaye unanipenda kwa hii dunia, goodbye mami. Kwenda kukunywa akasikia glass. Hapa kwake kuna mtu ama basi kuna kitu kimemwaga, basi kimemwaga glass chini. Kumbe ni mwizi. Alo. Jamaa alisimama. Wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Chori. Chori kwa Kihindi ni kumaanisha mwizi.
Court सजा दे तो मुजरिम हूं।
Yes, Vavarai.
In short I am
Akaulizwa nilikuwa nimekuja kuiba hapa lakini kimakosa nimegusa glass ikavunjika.
खिड़की
Akaulizwa unafanya kazi gani? Akasema mimi nikishikwa na polisi nawekwa ndani. Lakini nikipatikana na watu nakimbishagwa. Hiyo ni kumaanisha kuwa mimi ni mwizi. Jamaa akaulizwa sasa umekuja kuibia nani? Akamwambia mimi nimeishi kuwa bega na mimi nikuja kuibia watu wazuri. Jamaa akacheka. Baba, umekuja kuniibia. Mimi hata sina eni. Sina hata shilingi moja kwa mfuko. Sina kitu cha maana yenye unaweza ukaiba kwa hii nyumba.
से
Akamwambia Mavara, hata mimi niko na shida. Ndio mimi nimejaribu kupora leo. Juu hii mwaka mpya sina eni. Akaambia angalia hata mimi nilikuwa najiua leo. Nilikuwa nakunywa Piriton nijiue. Na umekuja kuibia mtu mwenye anakufa leo. Kuja kwanza nikuonyeshe.
ये देख
Naona Mavara ikaa chini hapo. Unaona hapa kwa fridge kuna chochote? Hapana. Bas, unataka uibe nini sasa?
ना
Pengine kwa mfuko. Ati kwa mfuko. Ile kitu niko naye kwa mfuko saa hii ni simu. Na sio smartphone. Ni 1100 Kanokia. Sasa hiyo unaweza uzia mtu pesa ngapi? Mimi sina heni, hii ndio kitu ya maana niko nayo. Kwa hivyo umekuja kuiba siku mbaya juu enyewe sina kitu cha maana ambao unaweza ukaiba. Jamaa akamwambia pengine kwa mfuko uko na hela. Kuja hapa nikwambie ndugu yangu. Sasa jamaa akamwambia basi hapa kama una chochote na kwa nini unataka kujiua?
चोरी
Na mimi nafurahia sana mtu ajiue ili aache kitu cha maana aende nao.
तो
Jamaa akamwambia mimi sina kitu cha maana unaweza ukaniiba kwa sababu mimi ni bad luck.
बात
Mimi niko na shida, hata kwangu sinaga kitanda. Imagine jamaa analala chini. Jamaa akamwambia please please basi tuungane na wewe kuliko ujue.
क्या
Jamaa akamwambia usisema tuungane na wewe. Mimi kwa maisha yangu nimekuwa na bahati mbaya. Kwa hivyo kama umekuja kuiba kwangu hujakuja ati umepata kismat, hapana. Wacha nikupe ka story kidogo uweze kujua ni kwa nini mimi niko na bahati mbaya.
मुझे
Akamfahamisha kwa kwamba hii mwaka mpya sasa ambayo nilikuwa naenda kuingia, baba yangu tangu niweze kusaliwa kwa hii dunia hajawahi niita jina, ananiitaga Lucky.
अब
Lucky sio jina la mtu. Eti inasemekana mimi ni mtu hapa. Sasa venye anaelezea na vitu naona. Akaanza kufahamisha wakati aliweza kusaliwa sasa. Hivi ndiye alizaliwa. Mimi nilisaliwa nikawa kijana, ndio wakati baba alinipata aliamini kuwa basi amepata kijana mzuri. Lakini kabla sijapewa jina, baba yangu aliweza, baba basi yangu aliingia. Kisha akakuja akaambia mzee namna gani? Mzee, nimekuletea habari njema. Habari njema ni hii, ile kesi tulikuwa tunang'ang'ana kwa miaka 25, imagine leo tumekuja kushinda. Umeshinda hiyo kesi. Baba shikilia shikilia shikilia. Okay, ni mtoto wangu nimemsaa, ndio maana hiyo kesi imewin. Sasa mzee akapeleka kijana yake atemesa, mtoto amezaliwa, amepata bahati mzuri kesi amewin. Akakuja kwa mtu ambao basi hapa ni mhubiri ili aweze kumpa jina. Apewe jina saizi. Wakaamua kuandika pale chini mwaka ambao ule kijana aliweza kusaliwa, ikaandikwa kule chini apewe jina. Mzee akavamishwa kuliko mwite Raki, mupe jina. Kwenda kusema jina tena, yule anko yake akakuja.
आप यहाँ
We, unajua ni aje?
Ile kampuni ya basi ile factory imechomeka. Sasa akajua nilisaa bahati mbaya. Hii mtoto ni wa bahati mbaya. Juu factory tena imechomeka. Akapea kwa mama kijana, chukua huyu mtoto wako, huyu ni wa bahati mbaya huyu. Huyu mtoto ni bahati mbaya, akachomoka. Sasa kuchomoka, mwanzo unasikia factory imechomeka. Tena siku ingine kuja kupea mtoto wakati amefikia mwaka moja kumpea jina, akakuja akamwambia unajua namna gani? Ile mahali ulikuwa umeweka basi hapa bank, pesa yako imesemekana utapewa milioni 2 ama basi 2.5. Akadai namna gani kijana wangu ako na bahati, kwa hivyo lazima nimpee jina tena. Bas, siku zikaenda. Alafu sasa ulipewa jina. Akamwambia nyamaza, tulienda tulipelekwa shuleni. Wakati tuko shuleni pale, baba yangu anilete shuleni. Niende kusoma. Sasa wakati aliletwa shuleni akuja kusoma na baba yake, tena akaitwa na semeji yake. Daddy ama basi brother, baba rai ni kubaya. Mahali uliweka pesa kwa benki, ile benki imeibiwa, hakuna chochote. Mzee akajua kijana ndio bahati mbaya juu nuksi tangu asaliwe nuksi namfuata. Baba ye ni wewe. Sitaitaka mtoto kama wewe. Hakumpea jina, akawacha mtoto namna hiyo. Akaacha mtoto kule shuleni. We mzee unaacha mtoto aje? Akaacha mtoto namna hiyo. Sasa hakuwahi pewa jina. Anaitwa Lucky. Ana jina. Unaona?
लेना
Akamwambia unasikia sasa? Sikuwahi pewa jina. Sasa jamaa akamuuliza unajua kwa sababu ya jina? Akamwambia sio jina peke yake. Mimi niko na nuksi ndugu yangu, acha nikwambie ukweli. Mimi niko na shida.
अंदर
Na ndio maana nilikuwa nataka kujua kabla mwaka mpya hujafika juu ya zile shida ambayo nimeishi kupitia kwa hii maisha, ambayo nimeishi kwa hii dunia. Na wewe umekuja kuniibia. Haya, jamaa akamwambia basi endelea kuniambia basi hapa ni sababu gani basi inafanya unasema wewe uko na bahati mbaya. Tungeungana ingarao basi hapa tunaweza tukamake kitu. Jamaa akamwambia wacha nikupe sasa habari mzuri maisha yangu venye iliweza kuishi. Kumbe mtazamaji, wakati akawa mtu mzima sasa na akaanza kutafuta kazi. Haya we, hebu nipe chai hapo.
मालिक
Mdozi wangu alisema nisikupea credit, yani na deni. Kwa nini? Kwa sababu hujai lipa hata yenye ulikunywa juzi. Haya. Yaani anawezaje kataa nisikule deni namna hiyo? Okay, nipe nitakulipa saa hii. Jamaa akamwambia pesa kwanza ndio nikupee mambo ya nini? Nikupee basi hapa chai. Pesa kwanza ndio nikupee chai.
कौन है?
Eh, babara. Na jamaa kuna ubao lakini hana do. Wewe unajua ninakuwa na bahati mbaya inaweza fanya usiuze hata hii chai. Eh? Unakataa kunipea eh. Akachukua gazeti akaanza kusoma. Unachukua gazeti ya nini? Sina pesa ya kununua Taifa Leo. Unasikia nimenyimwa hapo chai ya kunywa eh. Toka hapa na uende. Akaanza kusoma gazeti. Kumbe pale kwa gazeti akakuta kuna mahali kumeandikwa ati wanted, kuna watu ambao wanahitaji watchman. Jamaa akakumbuka akikuwa watchman venye atakuwa akifungua gate.
Cricket में
Na hiyo ni kwa gate man mimi. Aiya bado. Ah, hiyo kazi yesi nikataka. Akaangalia tena akaona kuna mahali kazi imeandikwa inasemekana namna gani? Kunahitajika mtu kwenye ofisi fulani. Jamaa akafikiria huko nitaenda nikifungulia watu milango. Hiyo ndio kazi yangu sasa. Ninapewa pesa paka yenye imetopoka. Hiyo kazi siwezi.
Salute
Huko sitaenda. Jamaa akaona tena hapo hiyo kazi ita make.
तो
Ili atafute kazi nyingine tena yenye anaweza fanya yenye anaweza kaneza. Lakini wakati anakaa akasikia kuna mtu anaongea. Anadai namna gani? Wewe tafuta kazi ufanye. Kumbe kuna kamanzi hapa ambaye alikuwa anaambia jamaa fulani kuna chokora fulani yako kule area. Jamaa wacha tasame ule mrembo hakuamini. Ngai hakuamini mrembo. Haya.
तेरे को
We, tafuta kazi. Mimi naitwa Kalewa. Tafuta kazi kuliko ukuage namna hii ukiwa mlevi kila siku. Ukitafuta kazi itakusaidia. Kitu cha kwanza utakuwa msafi, uweze kuoga kuliko ukae kunywa pombe.
think
Mimi maisha yangu jamaa ka imagine ati yeye anaelezewa. Unaona? Aka imagine ati yeye sasa anaelezewa na sio yeye. Utafute kazi hata ingarao enye inaweza ikakusaidia, hata kama utakuwa mtu wa kuuza hoteli, mtu wa kufanya basi hapa una pisha boy, hiyo kazi inaweza kusaidia sana kuliko uishi basi hapa mambo ya kubeg na kukunywa basi hapa pombe ovyo ovyo.
चाहिए B
Haitakusaidia hiyo mambo ya kunywa pombe. Jamaa akajua basi kuanzia leo natafuta kazi. Kuanzia saa hizi natafuta kazi.
Job
Okay, hiyo job niliona hapa kwa gazeti imeandikwa kazi. Kumbe akakuta kuna kampuni inahitaji manager. Mara hiyo hiyo kaenda kwa ile kampuni atafuta ile kazi ya kuja kuwa manager.
doubt doubt
Kumbe huyu naye anakuanga na tout mwenye anapeana kazi. Sasa kuna masa alikuja hapa akaulizwa maswali. Alafu jamaa naye anakuanga na tout akamwambia okay, kama utaandika kitu ambayo inaweza make sense, ninaweza nikakupea hii kazi. Kuna masa amekuja kuuliza kazi, Kwa lile kampuni. Masa akamwambia mimi najua kuandika na nataka kuja kuwa basi hapa vice manager. Okay, na kuangalia na macho yangu mawili, lakini moyoni mwangu niko na doubt. Wewe utafanya kazi vizuri.
है तुम्हारी शक्ल।
Yes, ngoja kwanza. Unaona kwanza huyu sekretari wangu venye anakuaga. Eh? Andika hapa. Kumbe aliandika namna gani? My boss, my boyfriend. Ati boss wake ni boyfriend wake.
My boyfriend,
Yes, my boyfriend, Abbas, my boss is my boyfriend. Enyewe hiyo ina make sense, lakini niko na doubt bado.
वरना वो खुद बॉस के लिए डेंजर बन जाते हैं। ऐसा मेरे बॉस ने मुझे कहा था। वो सही था या गलत ये मुझे डाउट है।
Yes, niko na doubt bado hapo. Hata kama umeandika ati boss wako bado ndio boyfriend wako. Hiyo niko na doubt.
Doubt.
Eh, mrembo, hata mimi niko na doubt. Kumbe jamaa alikuja kwa ile ofisi kutafuta kazi.
May I come in?
Ne, can I come in?
Come in.
Eh, ingia ndani manze. Sasa jamaa anajifanya. Alafu Jeki venye amengalia leo anataka kazi. Na ile kazi anataka unasikia alisikia mtu manzi akisomea jamaa fulani pale kuwa mtu asikue basi hapa Hydras, atafute kazi ambayo basi hapa inaweza kumsaidia.
या नहीं?
Jamaa wakati alifika nimwambia mimi niko na doubt. Venye umevalia hiyo nguo niko na doubt. Kuja uandike pale kando uniambie unataka nini. Eh?
Write something on the board का
Yes, right. Umeandika something kule kwenye hapo basi kwenye hapo basi kwa board.
है।
Yes. Lakini bado niko na doubt nawe. Jamaa akamwambia ukinipa hii kazi mimi nitakuwa basi hapa vice manager mzuri.
God damn.
Eh, baba, na wewe si mtu mbaya. Lakini asante sana, niko na doubt. Kuna mtu mwenye amekuja hapa anataka kazi. Alafu na kama hata unataka kazi, kuna mwenye amekuja kuchukua basi hapa ile kazi bado. Lakini nitafanya hivi, juu wawili wanataka hii kazi, nitakupea mtihani. Mwenye atafika mwendo wa saa 4 hapa atapewa kazi. Hakuambiwa kama ni usiku ama asubuhi. Yeye aliambiwa akuje saa 4. Kwa hivyo kama utafika masaa yote ya saa 4 hapa utapewa kazi. Jamaa akajua ba saa 4, saa 4 hiyo lazima nitaenda nihakikishe hiyo masaa nimechunga mpaka ifike saa 4 na nifike hapa. Sasa alikuja akakaa kwa hoteli, kwa ile mkahawa. We, masaa imeisha, si uende? Siendi, nakaa mpaka saa 4. Ai. Jamaa akamwambia basi kama unakaa hapa mimi nafunga mkahawa niende. Pengine uende kwa ile hoteli kubwa ambayo ni ma restaurant yenye ifungi. Enda hiyo hoteli iko hapo next. Hapo ndio mahali hawafungi, lakini mimi nataka kufunga niende. Jamaa akaenda pale, akangoja, akangoja, akarudi kwake nyumbani. Sasa akaamua kuseti masaa ikifika saa 4. Na unaona ni usiku. Sasa nikungoja ifike saa 4. Nifike mara moja nipate kazi. Alilala mpaka asubuhi. Akakumbuka mdozi alimwambia afike saa 4. Ai, oh, akaamua kupiga mswaki mbio mbio. Akapiga mswaki mbio mbio. Ah, pole pole. Saa 4 mwenye anafika wa kwanza akaharakisha mbio mbio. Akaelekea kwa ile ofisi. Sasa afike saa 4 ya asubuhi. Amsa Kenyatta Makadara afike ile area. Wakati alifika kwa we, ile pasi Nyamira imepita. We, pasi Nyamira imepita hapa boss. Ai, wewe unasema Nyamira ama niko nangoja Otange lakini sioni chochote huku. Ati Otange. Okay, sasa ni saa ngapi? Ai, karibu saa 3. Kai, nitachelewa. We, sasa Patara asimamisha anaweka kidole ati dole. Unajua ukiweka dole ni kumaanisha ati mtu anaendesha gari vizuri. Akakaa pale kidogo, kumbe ule manzi tena walikutana naye area hizi. We, unataka nikupe kalifti kidogo? Ingia kwa skuta yangu. Akambeba na skuta. Hiyo kabaiki ndio wanaitaka skuta.
I like your dignity of
Yes, enyewe nimefurahia sana venye hata wewe unasimama huko. Hata mimi nimefurahia venye umevalia.
की होगा
Eh, manzi umevalia poa. Kumbe wanakuja kwa ile kampuni wakiwa watu wawili. Hamsa Kenyatta, wewe hata huwezi ukasema asanti. Haya, jamaa kaingia huko ndani mbio mbio. Afike mwendo wa saa 4, akaangalia akaona saa 4 imekaribia. Okay, sawa sawa.
है।
Ni masekunde tu mara moja hivi basi, madakika kiasi saa 4 iingie. Haina noma. Sasa ni kupata kazi mara moja na kuambia. Kaingia kwa elevator, kwa elevator kuna boom boom.
आओ
We, hii mwili ni yako ama umeunganishwa? Eh? Hebu usifinye elevator tuende. Kumbe naye, we usifinye, kuna mwenye anaingia kwanza. Kumbe ni kale kadem na anataka ingie kwa ile elevator. Excuse me, excuse me. Kai, unaona hapa kuna mtu atatoshea, wewe utapiti utoke manono.
सम्मान
Juu wenyewe uko penye kuna kaa hatutatoshea, lakini kama sikaingia kavinyilia. Sasa huyo anateseka akapigwa na tumba akarushwa nje kwa elevator. Juu alikuwa amemwambia kanono atoke. Tuonane, ulikuwa unaniambia nitoke kwani wewe ni nani? Tuonane. Kwa elevator. Sasa ikabidi jamaa atafuata, atapanda kutumia upstairs. Aende mbio. Mwanzo asipofika saa 4 kamili kwa ile ofisi, mwenye atakuwa ameingia saa 4 kamili atapewa lile kazi. Wow. Speed speed sasa. Mbio mbio. Jamaa laki. Aha. Rrr. Kitamba afike juu amehema. Kumbe alifika floor 8 na ilikuwa anaenda floor 7. Ameenda paka amepita tena floor.
बचाए 8वें फ्लोर पर आ गया।
Oh, nasema nirudi tena nyuma. Akarudi Ile floor 7. Kitaba afike. Kumbe alichelewa. Kazi imeshaenda. Umechelewa tu kidogo. Kazi imeenda. Baba rai kwa heri.
Good morning.
Good morning.
सुनिए,
Jamaa akamwambia kama ulikuwa umeniambia kazi ni lazima nitapata. Kwa hivyo nimefika saa 4 kamili, kazi lazima utanipea. Kwa hiyo usiniambie ati sijafika saa 4. Jamaa akamwambia yenyewe niko na doubt, lakini kuna mtu alikuita kitabu na akaenda nayo. So ulichelewa tu na sekunde. Aki usiniambie hivyo ati mimi sina kazi. Okay, nitakuwa assistant wa huyo mwenye umepea kazi. Akaambiwa tulikuwa tunahitaji mtu mmoja na kwa hivyo huyo mmoja amepewa kazi.
का लक छीनने वाली
Sasa unataka kuniambia hakuna kazi yote ambayo nitapata? Hakuna kazi juu huyu mwenye amepata kazi yako pale. Kuangalia ni ule timu mwenye anatakaga ngai. Akakumbuka ndiye alimpea lift na ile skuta. Oh, kaa ni huyu ni kaa mimi tu. Kama huyu ndiye alipata kazi ni kama mimi. Akaanza kuimagine tu venye alirushwa bas. We, ni aje? Nimefurahia venye mnakaa. Nimefurahia sana, nimefurahia zaidi. Okay. Mimi hata niongee na huyu, siongee na wewe sasa.
Wife?
We, unasema nini? We nataka nipe nafasi niongee na huyu juu ni manzi wangu. Ati manzi wako tangu lini? Na ulikuwa mnajua na yeye?
नहीं।
Mimi hata simjui, nimpea lift. Nilipea yeye lift, mbona anasema ananijua?
इसमें wifi
Sasa ni boyfriend yake na huyu anasema sio wake. We, tafadhali. Si lift nilikupea? Akamwambia sikiza, mimi nakujua sana. Lazima nikuoe. Na lazima tuoane. Upende usipende. Si umechukua kazi nilikuwa ningechukua eh. Bas, hiyo kazi nilikuwa nahitaji. Na Mungu akafanya miujiza ukapata hiyo kazi. So ile kitu iko hapa ni tuandae harusi, tuoane. Juu umepata kazi mimi sina. Unaonaje?
कि लिफ्ट में तुम्हें
Ni juu ulinipea lift mzuri. Kumbe ulikuwa unanipea lift. Wewe uingie kwa elevator, mimi nipite kwa stairs, ndio wewe upate kazi. Sasa mimi sina kazi. Tutaoana.
Positive Padma.
Manzi akamfahamisha sisi kwetu tunakuanga positive. Positive yani ni kumaanisha wale watu ambao wanakuanga kinyume kwa mambo ya wengine.
I doubt.
I doubt. Jamaa anasema yeye ako na doubt na hawa watu. Sasa unajua ni aje?
की
Venye tu nilikuona ulinipea lift namna hiyo. Mimi nilikunoki. Daddy, baba uko wapi? Babake naye ndio huyu anachikata akinyoa ndevu.
मालिक
We, unachikata kwa nini? Akamwambia ni hii, naona nikawa wembe ilikuwa kali. Hata naweza nikajiua nikikata ndevu. Lakini usijali. Punde si punde kumbe anakuanga na brother yake. Huyu ni brother ule manzi.
आपने दिया था वो
Yes, msichana anataka aweze kuongea. We, acha nikupe pay back. Kijana yake naye ameoa. Usijana ujue hapo umechelewa mzee. Fanya kazi kwanza. Okay, man, mzee. Oh, kidole. Nimemwambia fanya kazi. Sasa tutaki watu ambao ni maidolas. Manzi alirudi mbio mbio kwao. Akakaa chini ya madharau. Na babaka anampenda sana.
क्या बात है?
Yes, sema.
फिर मुझसे
Yes, kuna mtu ananichezea daddy, imagine. Nani anakuchezea msichana wangu niambie? Yeah, nielezee niko hapa kusikiza. Kama ni jamaa, nimefurahia kama ni jamaa na kusumbua uolewe. Hata mimi nataka uolewe. Kuna kajamaa mwekanye kananisumbua. Ehe, sasa hapo umekuja, nielezee vizuri.
मिलेगी।
Ni nini ambao ni alikwambia nini haswa? Wewe sema tu pole pole tu nitakuelewa. Sasa alimuelezea, akamfahamisha vile jamaa amemfahamisha.
शादी कर
We, Arabu akakwambia nini? Huyo jamaa ako na kazi. Masa akamwambia ni jobless. Ana kazi. Jamaa ana kazi, ni mtu ambao basi hapa ni jobless kabisa.
मुझे Doubt है कि आपको
Alright. Kumbe wakati huo ule manager naye ndiye huyu. Wanaponga ponga basi hapa na ule secretary wake. Kurudi akakuta jamaa ya kwa ofisi juu eti bibi yake ndiye anafanya kazi kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo hata yeye anafanya kazi kwa hiyo ofisi juu bibi yake anafanya kwa hiyo ofisi. Kwa hiyo ofisi. Wewe ni aje?
Morning म्याओ म्याओ।
Good morning miau miau. Hivyo ndio anaambiaga watu. Unafanya nini kwa ofisi yangu? Unafanya nini kwa kiti yangu kwanza? Si wewe ni manzo wangu tunaoana. Sasa mimi natangulia na kufanyia ile kazi yenye ulikuwa unafaa kufanya, alafu iendelee. Jamaa akaulizwa, kwani nikuulize? Wakati niliandika niliajiri mtu mmoja hapa, nilikumaanisha niliajiri wawili. Eh?
Mister
We mister, hapa hakuna kazi yako. Tafadhali, unaweza toka ujipe shughuli. Na usijaribu kutusumbua sana. Tunaomba usitusumbue sana.
या
Wewe utoke hapa uende uache huyu manzi afanye kazi. Thank you. Huyu ni bibi yangu. Lazima nifanye kazi mahali bibi yangu ako. Sasa nimwambia get out, toka nje, toka nje. Sitoki, pengine uniambie tuoane. Ukiniambia tuoane, hii mambo itakuwa straight na itakuwa mzuri tu. Mimi sitakuwa na ubaya yote. Na wacha nikwambie ukweli, nimekunoki na nimekupenda. Mimi hata nataka uambie baba yako lini tuwe. Ati niambie baba yangu?
Company है या
Okay, hii ni company ni yangu na sitaki mambo ya story.
लोग पहले
Tafadhali fanya hivi. Hapa ni ofisi yenye nafanya kazi na babangu hataki mtu ambaye ni idol kama wewe.
Sorry, याद है क्या कहा था?
Okay, sijui wewe umepata kazi, mimi sijapata kazi.
Mimi si idol, si utatafuta pesa ya kufanya harusi. We, nataka ufikishe hiyo ripoti mara moja kwa babako.
dress
Mwambie venye tutaoana na mimi nangoja hiyo jibu. Mister, tafadhali usiwahi kuja hapa tena na umenishika roho. Tafadhali toa mkono juu hapa kuna mtu anaweza umia, aita wewe ama mimi. Mambo ni mawili. Kwa bibi yangu sitakosa kukuja. We, hii mtu ulitoa wapi kweli? Unasema nitoa wapi? We, na msisahau nitakuwa nikikamu na uambie mzee tunaoana. Mimi niko tayari.
मैं उसे शादी के लिए
Ujue sasa bado niko. Kia Mungu shetani. Okay, kaa poa, shida poa.
कि मुझे
Huyu jamaa ni funny. Huyu jamaa ako funny. Secretary, wewe umeikatiwa kweli? Haya. Manza alikuja kuomba. Huyu jamaa simsumbue. Wakati anaomba kumbe jamaa ako mbele. Anajifanya statue. Niaje? Kai unanisumbua maana napita huko huko. Miau miau. Anamuita miau miau.
क्या है?
Sema, unanifuata kwa nini? Mimi sitaki, angalia venye mimi nafaa. Alafu jiangalie venye umefaa. Kwani nimetoa nguo?
Hello
Eh? Hello, simama kwanza. Haki Mungu nisaidie. Mungu nisaidie huyu mtu tuoane. Haki ya Mungu nimeenda. Haki ya Mungu mimi simtaki.
मेरे
Mimi Mungu namtaka. Haki ya Mungu nisaidie nimeenda. Mungu anata asante. Nimeenda namna hiyo. Akafuata manzi. Sasa ni kumsumbua akamfahamisha manzi, sikiza. Mimi ukweli nataka tuoane. Eta mimi sina kazi, wewe uko na kazi. Hiyo ni kumaanisha ukiwa na kazi niko na kazi. Wewe sikiza.
और ना
Mimi sidhani kama tunaweza kaa na watu kama nyinyi. Unasikia? Kumbe rangi ilimwagika. Ikamwagikia manzi ile rangi. Oh, ina ile nguo alikuwa analingia. Wewe wane. Ulikuwa unasema ati mimi sasa uko sawa. Haki ya Mungu.
Green
Uko sawa. Uko sawa nakwambia uko green. Na mimi napendaga nguo kama hizo. Huyo jamaa amefanya hivyo. Amefanya poa. Ai manze. Lakini ujue hivi, mimi bado tutaoana na wewe. Ambia mzee nitakuja. Sasa manzi alikasirika akaamua kuenda. Naye jamaa ameapa. We, mister, unaangalia nini? Ni ule huko sio wewe Nyanzugu tak. Mnapendana? Huyo ni yangu hata si kupendana. Bas katambe sasa. Kama mnapendana ina noma. Fuata eh. Okay, nifuate eh. Fuata eh. Sawa sawa. Ikawa basi hapa nikamziki kidogo. Sasa nikufuatana na imagine jamani chopless, lakini Jumasi ako na kazi, yeye ako kazi. Haina noma. Msiki kidogo. Hiyo ni kumaanisha siku nenda siku rudi. Yeye ameishi kumfuata basi hapo ule manzi jina lake basi hapa Bima. Yeshi. Mpaka manzi akubali apende asipende. Hata akienda wapi wako na yeye.
गुस्सा
Unanifuata nini wewe?
शुक्र करो कि मैं
Nilikwambia tafadhali mimi sitaki shughuli yako. Unasikia? Sitaki ukae kunifuata fuata hapa.
अगर
Kama hutaki nikufuate, okay, tunaweza kula muziki pamoja. Unaona?
बनाने
Tafadhali sikiza. Kuanzia leo jua unijui. Jamaa akamwambia na mimi nikifuataga sijaiacha.
बहुत
Okay. Niambie unanipendea na una kazi. Jamaa akamwambia kazi haina shida.
नौ बेटे
Bora tu mimi niko nawe. Tafadhali sikiza. Sikiza wewe.
काफी स्टैमिना था और रानी का ऑपरेटिव थी तो
Sikiza. Okay, endelea.
दो बार शिकार करने निकले।
Okay, mimi nikikuoa tu. Ile kitu ambayo nitapata, hiyo ndio tutakula. Kama hatutapata tutalala pamoja. Lakini tu wewe ukubali uniambie tutaoana. Na uambie baba yako kuwa mimi nimekupenda. Ati niambie baba tu unanipenda.
क्या
Si ndio? Tuoane. Usikae peke yako. Alafu sasa nitaenda nianze aje na babangu apendi mtu ambao ni jobless.
इस कहानी
Akaambia hata kama hata akikataa, kazi haina shida, nitatafuta kazi na nitapata.
हमसे
जूते भी
Okay, sawa basi. Kumbuka wanawake wakubaliki mtu mwenye amsumbuagi. Sasa akilala akakumbuka vile jamaa alimwambia. Ataki ati akikaa tu anasikia story tu. Lakini huyu jamaa anasikia tu masauti yake tu kwa kichwa.
ऐसा क्यों हो रहा?
Amenisumbua sana ama nimeanza kumpenda, simtaki mimi. Ai kidogo.
नहीं करूंगी।
Sasa sitaki kumsikia. Akakumbuka vile aliambiwa.
ये तो
Haki ya Mungu mimi hata kama hata una sina kazi nakupenda tu.
Challenge कर रहा है।
Wacha nimpigie simu. Alikuwa ameniambia namba yake ni gani? Kumbe alikuwa amemwambia ati namba yake inafuatana na hapa basi hapa na jina fulani ya King. Sasa akaanza kufuata ile maandishi polepole ndiye atafute namba yake.
आई ने 9 शिकार
Yes, King alienda kuinda sijui akapata sijui swara wawili.
6
Okay, mtoto wake naye akaua 6, naye mwingine akaua 6, akafuatanisha 8, hivyo hivyo mpaka akapata zile namba. Kwa hivyo akaamua kujiunganisha. Bas, venye alikuwa ananipa hiyo ka story. Hiyo asema hiyo namba imeingiana mara moja. Haina noma. Huh? Ama nitamwambia nini? Ama nimeanza kupenda. Akachukua simu akaamua kumpigia sasa. Ukisikia hivyo ni kale ka 110.
Hello, who is this?
Hello. Who's this?
Padma.
Ni Palma.
Padma.
Palma ndiye anaongea.
मैंने डिकोड कर Phone.
Okay, wacha nikwambie hivi. Fenye uliweza kuniambia. Sema, alafu enyewe nimefikiria nikaona wewe unafikiria sana, lakini nataka ufanye hivi. Ukitaka tukue pamoja na wewe juu babangu hataki mtu ambao ni asla, mwenye hana kazi. Utafute kazi yote hata kama ni pisa, uweze kuwa basi hapa mtu ama ni wa hoteli, kazi yote ambayo inaweza kufaa wewe.
मैं तुमसे मिल
Ingawa hata kama mzee atajua, ajue uko na kazi.
जानता
Jamaa akamwambia ina noma. Kazi tu zinaweza nikakuwa hata bega. Naweza kuwa hata bega, kazi ni kazi. Sasa manzi akaanza kupenda. Enyewe wanawake ni fani. Usipomsumbua ni kazi bure. Alikuja kutafuta kazi kwa Bisa, apewe kazi ya kusafirisha ile pizza.
वो क्यों?
तुम पर जिसकी एक नजर पड़ जाती
Okay, sasa tumekuja hapa, uliniambia nitafute kazi hata kama ni kwa pizza. Kwa hivyo nimekuja kwa hoteli hapa niangalie venye hii hoteli ya pizza inafanya kazi.
वालों को मेरे बारे में बता।
Lakini sasa umeambia mzee, akamwambia sitaambia mzee. Baba yangu nikimwambia itakuwa ni noma sana. Juu wewe hauna kazi na sisi tumeshapendana.
जब
Na nataka mtu ambao basi hapa ako na kazi, ingawa ukinioa hatutakuwa na shida ambayo tunaishi nayo.
लगा,
So, tafuta kazi yote tu. Kazi yoyote ukiua basi hapa ni pizza, pizza boy.
Oh thank God.
Thank God.
लेकिन घर में एक सर्वेंट है,
Lakini shida ni moja tu.
मतलब नौकर?
Shida gani hiyo?
वो तैयार नहीं है।
Baba yangu hatakubali hivyo.
ये है
Lazima utafute tu kazi yoyote wewe, tafuta tu mawaidha tu. Ukipata tu ka job yote kadogo tu hivi, basi babangu atakubali.
तुम उस नौकर?
Hii ni ujinga, mimi naweza fanya kazi yote. Nawezaje kataa wakati ambao tumepeana sisi wawili? Wewe tafuta kazi yote tu wewe yenye unaona.
कि
Hata kama utakuwa unasafirisha chochote tu.
दिन रात मेहनत करता है ना, तो फिर तुम हार्डवर्क क्यों नहीं कर सकते?
Yes, ukuwe mtu ambao basi hapa uko busy na kazi yako hata kama ni ndogo.
और कुछ नहीं तो कम से कम पिज्जा बॉय तो बन सकते हो। उसके बाद हम दोनों शादी कर।
Venye alimwambia kwamba alitafuta kazi mara moja akakuwa pizza boy. Hello? Nimeshakuwa pizza boy.
Lucky
Lakini umefuata venye nimekuambia?
Order लेने आ गए।
Mawaidha yako mara moja nimeuliza kazi na nikapewa. Sasa mimi nitakuwa mwana pizza boy. Manza ka imagine huyu mtu akikuwa pega itakuwa ni noma. Kai, usikuwe pega.
No no, sorry, pizza boy की job the best.
Pizza boy ni mzuri kuliko pega. Hapo uko sawa. Kumbe kwa ile hoteli wako mtazamaji, yule gaidi mwenye alimtapo cross jamaa kwa jina la JK ndiye huyu. Zile 25 million enye walikuwa wameiba wako nazo. Sasa anafahamisha mpenzi wake, tunataka tuepe. Tutoroke, tutoke hapa. Kenye tunahitaji ni basi ni passport.
सही exchange.
We change yako ndio hiyo. Jamaa akamwambia hakuna haja uniletee change. Keep change.
हम
Jamaa akamwambia mimi sikuragi cha bure. Sitaki cha kusaidiwa. We baki na hiyo change yako. Ngoja. Si unaajiriwa kazi hapa? Jamaa akasema ndio nimeajiriwa kazi hapa, lakini ile ambayo napewa na mdosi wangu mimi nakubali. Kama unataka nini na hiyo, pengine nitaenda ni donate. Akachukua ile pesa, akaamua kudonate. Kumbe baba ya yule manzi aliona kila kitu. Jamaa anarudi amepewa pesa, a keep change, lakini hataki zile pesa za bure. Yeye aliamua kurudisha kwa ile nini, akaamua kudonate.
हमारी
Hey manzi, wewe ni jamaa moyo wa nguvu nakwambia. Unawezaje rusha pesa hapo yote? Jamaa akamwambia mimi sihitaji, akairusha ndani namna hiyo. Na ule jamaa akaona. We, unaonaje mzee? Huyo jamaa ako sawa. Huyo jamaa ako sawa. Mpaka baba ya manzi akakubali. Mama akakubali. Na unaona jamaa ameweza kurudisha pesa. Haya, walikuja na ule mwizi ndiye huyu.
पानी
We, tupe hapo vikombe viwili lakini pesa ndio hatunaga. We tupe tu chai hapo vikombe viwili hapo lakini pesa hatuna.
क्या
Right on time kuna jamaa alikuja hapa akasema namna gani? Mimi ni mwizi manze. Na wewe unakumbuka ulikuwa mwizi, kwani uliacha kazi ya wizi? Akaambia kwa unakuja kuiba mali nilikuwa. Usiibe mali nilikuwa. Manze wewe, rudi kazi.
अबे
Jamaa akamwambia siku hizi niko na best ambao nilikuja naye hapa. Kumbe jamaa alisema namna gani? Huyu jamaa nitamuua. Huyu nitamuua. Kumbe kwenda kumuua akaanguka akasirai. Bwana ameanguka, awalileta wakamweka hapo. Sasa huyu mwizi alikuja kuuliza, ni kwa nini huyu mtu anataka kujiua? Alikuona akasema anataka kukumaliza. Kwa nini? Niambie ni nini ambayo inaendelea. Jamaa alimwambia okay, unajua ni kwa nini anataka kujiua? Na wewe ulikuwa unataka kujiunga na mimi na nilikwambia mimi ni bad luck. Mimi sio bad, basi sio good luck vile inaitwa lucky. Mimi ni bad luck.
तो हैदराबाद में अपने दोस्त राजेश के पास आ
Yes, akadai huyu jamaa jina yake ni Rajesh. Alikuwa ameelekea upande wa Hyderabad wakati moja aende kumsakanya huyu jamaa kwa jina Rajesh. Sasa Rajesh wakati huo alikuwa upande wa Hyderabad. Kumbe wakati alimkamata hivyo kuna kitu limpiga kama stima. Nataka usikize, sasa jamaa anaelezea kale kamuisi ka story. Akamwambia huyu jamaa jina yake basi hapa ni Rajesh na alikuwa na kazi upande wa Hyderabad. Kumbe wakati alifika hivi Alikuja akapigiwa simu akafahamishwa kuwa manager ama kwa banki ya Abbas kwa ile ofisi yao inahitaji mtu wa kuajiriwa kazi.
वापस जाना है।
नहीं, no.
No, naye jamaa akamwambia unajua ni aje Rajesh, mimi mwenyewe ni mtu ambaye nikishikana na mtu ninampea bahati mbaya, kwa hivyo sisi ana mane nitakupea manux. Jamaa akamwambia acha ujinga, ingia kwa gari tuende.
मैं सिर्फ नाम है।
Rajesh tafadhali. Hakuna haja basi tuandamane na wewe. Mwanzo utakupea bad luck na maisha yako itakuja kuharibika. Jamaa akamwambia acha ujinga.
ठीक है जमान।
Ah, wewe ni best yangu, lazima nikusaidie. Tulikuwa shule pamoja na nimeamua kutafutia basi hapa kazi mara moja kama rafiki. Ona siku hizi naendesha gari mzuri kwa sababu niko na kazi mzuri. Wewe usijali. Hiyo mambo ya kusema ati wewe ni bad luck, hakuna kitu ya bad luck. Kila kitu iko chonjo. Wakafika kwa kampuni mara moja.
ये मेरे मैं
Yes sir. Tu huyo ni rafiki yangu. Tumekuja tulisoma naye kwenye darasa na mimi nilikuwa ninaibia mtihani wake na ndio nikakuja nikafuata nayo kazi. Lakini yeye mwenye alipita vizuri ana eni siku hizi yako hivyo hana job.
घुमा
Kwa hivyo nimekuja kumuuliza kama kuna kazi, mumpe hiyo kazi. Jamaa yeye mwenyewe ni mtu msomi na uko na certificate. Ah, ilienda na maji. Ilibebwa na maji. Kumbe zile certificate zake za shule zilibebwa na maji.
इसको जॉब दे दी।
Kidogo hivi yule mdosi akampigia simu, akapigiwa simu. Kampuni ya huyu Rajesh manager amekamatwa. Mdosi yani CEO.
तो मिथुन राजन को अरेस्ट किया गया है।
CEO wako amekamatwa. Hata amekamatwa.
तभी
Alafu mbali na kukamatwa, kampuni yote imefungwa. Hata imefungwa.
अपनी
Mbali na kufungwa, imesemekana watu wote wenye wako kwa ile kampuni wamefutwa kazi. Hiyo ni kumaanisha paka wewe Rajesh umefutwa kazi. Jamaa akajua ile pati yake mbaya imeingia kwake Rajesh. Babara uliniambia vizuri. Bad luck. Mbona nifutwa kazi?
ठीक है क्या
Na huyu jamaa hata huyu hatapata kazi juu hata wewe umefutwa kazi kwa kampuni yako. Kwa hivyo ile kitu iko, wewe chomoka. CEO wa kampuni yenu amekamatwa, kampuni imefungwa, mmefutwa kazi.
यार?
Akanyang'anywa vitu zote yenye ilikuwa kwa kampuni mpaka laptop ikaenda. Nilikwambia baba, tukikuwa na wewe utakuwa na bahati mbaya. Wacha, niko na suti na niko na gari na nyumba nzuri. Kwani iko shida gani? Tutakula, tutaishi.
Don't
Wewe tuende, don't so, usijali. Gari niko nayo mtu wangu.
मैं कुछ
Na gari ni ya milioni 3.
कौन
Ah, lazima wacha nipige simu mara moja.
बहुत
Naona hapa saa hii.
तो
Yes. Kumbe mwenye anapiga simu ni baba mahali anafaa kuoa. Wewe Rajesh, sema.
जो
Yes, hii harusi inaendelea ama namna gani? Nimeona harusi imesimama. Sitaki wewe msichana wangu. Kwa nini? Ah, wewe acha. Mnasema ati kampuni yenu iko na shida. Lazima ni wewe msichana wako ukubali ukatae. Msichana alichukua simu. We, nimesikia una kazi kuanzia leo, haunijui sikujui, unasikia? Tafuta mwingine.
से
Wacha ujinga. Lazima tuoane. Nini unasema? Kazi ni mwanaume. Nimesema hii sitaki mtu ambao ni jobless. Hata bibi. Hata bibi ananikataa mwenye nikemuoa. Hiyo ni bahati nyingine mbaya.
मेरे
Jamaa akamwambia usijali tu, hata kama bibi ananikataa, si mwingine nitapata tu, haina noma. Tukae pamoja kidogo tena ile laana ikaingia. Kuchomoka akakuta watu wa bank. Hii gari alikuwa amepeagwa na loan, alikuwa amelipa nusu. Na juu amefutwa kazi, hakuna venye atakuja kulipa ile loan. Leta kifungu. Akapeana kifungu. Leta kifungu nani?
तो प्लेटफॉर्म पे सोने वाला।
Yes, umefutwa kazi, hakuna ile loan yenye imebaki utakuja kulipa. Nilikwambia tukikaa na wewe Bawarai, ile mashida zitakuandama. Gari ikaenda. Sasa ana gari. Wacha kunishika. Wewe ni shida, wewe ni shida. Sasa sina gari, sina kazi, sina bibi. Tu wewe ni mtu wa aina gani kweli? Enyewe uliniambia vizuri ati wewe ni Patrick na mimi nikajifanya ati nikae na wewe. Sasa wacha nikae namna hiyo. Akatoa nguo. Sasa hakuna usongo, amebaki msoto msoto. Ana ini, na jeshi hana chochote juu ya bahati mbaya. Hata nyumba yenyewe hana, itabidi walale kwenye street. Jamaa akadai sasa ni kuanza kujifanya mabega. Hata hii suti ikatolewa, tai ikatolewa. Sasa unasikia babara hii? Jamaa alisotaga namna hiyo, tukakosana. Sasa ndio maana amekuja akikuwa anataka kuua. Akamwambia ndio maana anataka kuniua. Sasa sikiza vile jamaa alimwambia hivi. Kwa sababu we ni mtu ambao unafanya watu paka wanasota namna hiyo. Hata ukikufa mtu kama we sitakuzuia. Na ninaomba uendelee kukunywa zile madawa ulikuwa unakunywa ili ukufe, kwa sababu unaletea watu mashida. Jamaa akamwambia wacha, sichamaliza kukuambia venye shida iko. Sasa upande wangu ndio shida iliingia na ule mansi kwa jina Barma. Barma ndio huyu.
Hello, good morning म्याओ म्याओ।
Yes, good morning miau miau.
Bye.
मैं
Yes, unafanya nini hapa? Kidogo akapigiwa simu. Hai, ni baba yake. Na baba yake Unasikia ajai hata mpigia simu na hata kumuongelesha muongeleshagi. Juu jamaa anakuwa ni mtu wa bahati mbaya, Manux.
बहन की सगाई।
Kumbe ni mama yake anipigia simu akamwambia, unajua namna gani sister yako anaolewa. Kwa hivyo tulikuwa tunataka kukufahamisha kuwa sister yako amepata mchumba mwenye atamuoa. Brother, na usikose tafadhali siku ya kufanya engagement tafadhali. Haina noma, mimi nitakamu. Raki, nitakuja. Lakini akamwambia mama, mnajua mimi party yangu vile inakuaga. Chochote ambao ninaingishwa katikati hiyo kitu kinalipika. We, hata mimi niko hapa, ujue kijana wako ako na jamaa, tutakuja na yeye, ama ako na manzi, tutakuja na yeye.
Positive.
Okay, mimi ni positive na nyinyi mnasema mko negative. Sasa sisi mambo yetu inaenda kwa kinyume. Lazima tuende na wewe hiyo siku ya engagement ya dada yako. Siku ikafika engagement. Wakakuja watu wawili na manzi wake. Wakuja kuona basi sister yake akifanywa engagement.
हाँ सब
Ni aje? Na mtazamaji ukumbuke kitu moja hivi. Kwa Wahindi aba basi mwanaume, aba basi wasasi wa msichana ndio wanalipaga mahari kwa mwanaume.
बोला था।
We, babangu atuelewesha wani, babake ndio huyu. Karibu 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 karibu. Mzee akajua venye huyu amekuja hivi, harusi ya msichana wangu haitaenda. Kwa hii engagement haitafanyika.
में से भी
Okay, msijali, tumefika hapa tafadhali. Wasasi tunawaomba, kila kitu itakuwa chonjo. Mimi nimekuja hapa na jamaa, kwa hivyo okay, karibu wewe, lakini huyo. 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 Wakakaa chini. Sasa ikafika ni wakati ambao wazazi wa msichana na wazazi wa kijana wanapeana zawadi. Unaona, mnapeana zawadi. Wewe sister unaolewa, sister unaolewa. Okay. Wapeane. Na kumbe mtazamaji, mahali msichana anaolewa, baba wa kijana anakuwaga na kichwa mbaya. Yaani akili yake ni mbaya. Mama amefurahia. We, ulikaribisha kijana kwa nini? Unajua anaweza manuks. Hey, usijali. Haya. Mzee anaona basi ni vizuri ndiye ni kijana yake, lakini ni mtu wa bahati mbaya. Sasa wakabadilishana vitu, peana namna hiyo, zawadi sasa kutoka kwa baba ya kijana. Sasa mzee naye unasikia ni kichomba, hao na wao wakapea zawadi wale wazazi wengine. Sawa sawa, ni kubadilishana tu zawadi, ni engagement. We, huyu ndio msichana wangu ninapeana, na ni bibi yake anasema ninapea msichana wangu na wapea. We, au kwa unatupea msichana, si ndio tunapeana msichana, unatupea kijana. We, tunakuwa na kijana. Wacha ujinga na wewe. Mzee ako na akili mbaya.
की शादी है।
Ya, tuko na kijana. Oh, kijana wangu ndio huyu. Ndio tulikuwa tunapeana. Okay, sasa tunahitaji mtulipe mahali ambao tunafaa kupeana. Ah, pesa haina shida.
Loss का बहुत
We, unaona sasa? Babangu leo ni kama amefurahia furahia, sitangu na anaolewa. Sasa ikasemekana watoe mali. Juu baba ya msichana watoe mali.
उसके
Na ile mali wanatoa ni 2.5 pesa.
आपने वो 25 लाख ओनली का इंतजाम कर दिया है ना?
Tunahitaji pesa ya mahari. Akaambiwa haina shida.
सही होंगे।
Nilikuwa nimeorganize kila kitu. Right on time. Lakupa bwaka kuingilia tena akamwambia ni aje? Brother in law. Kumedhoka kudhoka. Zile pesa ulikuwa unafaa kulipa kama mahari ya msichana wako, imesemekana upeane siku mbili ndio utapewa hizo pesa. Kijana umeleta nuks. Woi, mimi ndio naangaliwa. Yes, pesa imesemekana itakuja baada ya siku mbili. Fanyeni hivyo wazazi wenzangu. Tafadhali mnipe siku mbili peke yake. Hizo pesa zikiingia tutawaletea. Inaonekana mmesota. Kijana yetu tutamuuza kwingine. Haya. Sasa ikafika baada ya ile siku mbili pesa zilipatikana 2.5. Na ikasemekana jamaa ndiye atapewa apeleke zile pesa. Na unasikia huyu mwanaume ile shida ako nayo ni manuks zinamfuata.
से अच्छा मौका नहीं
Wewe utapeleka pesa mara moja ulipe mahari ili msichana yenu aweze kuolewa. Haina shida, sister yangu nataka olewe.
तूने दी।
Haina noma.
Idea है।
Okay. Kule ndio mtazamaji, ukizaa wasichana kama wanne kwako umesota. Hiyo ndio ukweli. Juu wewe ndio unaoa mabwana wao wachukue wasichana wako. Okay, right on time. Ripoti ikafika.
क्या हो रहा है?
We, pesa nasikia hazijafika. Namna gani wewe?
पता है।
Pesa nimepeana. Pesa toka hapa, pesa nimepeana sipelekwe, wacha ujinga. Haya.
कुंभ
Sasa hizo pesa ulifikisha. Zilifika mahali ulipewa na babako. Koja. Sasa kumbe mtazamaji, zile pesa wakati alipewa apeleke, walikuja wakaingia kwa gari la moshi. Kuna watu waliingia kwa lile gari walikuwa na bagi exactly kama hiyo. Yeye akachukua bagi ya wengine na wale wakachukua ile bagi ilikuwa na zile pesa. Sasa nashindwa aende ambie babake kuwa pesa alipeleka kwa ule mzee, kujua ule mzee akili yake inakuwa mbaya, wawasingizie tu waliwalipa lakini hakuwalipa. Masi akamwambia hapana, sisi kwetu hatuongeagi uongo. Afadhali umwambie babako ukweli, umwambie kweli pesa ulipoteza. Jamaa akachukua ile bag.
Akadai ataelekea paka kwa ile railway station akasakanye kama kuna mtu. Kumbe hao wenye walichukua ile bag ni wale wezi wenye walichukua zile pesa 25 million rupees ndi hawa.
necklace किस
Na kwa ile bag iliweza kuendwa ama jamaa alienda nayo, ilikuwa na passport ndani na ilikuwa basi hapa na chain ama basi hapa mkufu wa dhahabu. Wakati nao walirudisha kwa ile basi railway station, naye jamaa amefika. We, hii bagi nilichenjiwa na mtu. Ai, na mbona zimefanana sana? Si zinafanana. Okay, hebu angalia kama ni hiyo na wewe angalia kama ni hiyo. Huyu kuangalia akakuta zile pesa ziko ndani. Na watu walikuwa wazuri hawajaniibia pesa zangu. Woi Mungu asanti. Wana, we, na huyu alikuwa na taabu, mfuko wa taabu. We. Taba, thank you man. Lakini akasema, wewe si ni ule ulikuwa kwa ile hoteli?
उस दिन तुम ही थे ना?
Unakuta nilikupea pesa ukakata. Mimi sikuagi vitu za watu. Akaulizwa sasa, tulikuwa na diamond, necklace ya diamond ambayo inagharimu milioni za pesa. Kwa nini ukuiba? Mimi sitakagi za watu, ninakulaga zangu. Na huyu jamaa ni mzuri.
नहीं
Bas, alileta pesa kwa ule mzee. Na siko 200 200 na ni ambao ni zero Abbas hapa mpya mpya. Sasa mzee anauliza, unawezaje kuja na Abbas na pesa shiko 200 200? Na huko juu tunakuwa na maelfu maelfu. Si uende usitoe huko uende nazo. Imagine anauza bibi yake. Jamaa akamwambia hapana, hizi pesa tumewalipa kwa sababu ya msichana wetu anaolewa hapa. Okay, sawa sawa. Kawa. Okay, sasa utangoja ama niaje? Ah, sitangoja.
नहीं sir.
Okay, enda uambie babako tumesema shukran kwa sababu ametulipa basi mahali dawari.
खाता हूं और बाहर burger
Tumefurahia sana basi hapa umelipa mahali. Lakini kule juu kwetu tuko na pesa mingi sana.
मैं
Okay, kwa heri basi tuonane mzee. Jamaa akachomoka. Naona amepeana pesa.
बात है।
Sasa kuja kupiga simu, ampigie manzi wake simu, ikawa basi hapa simu ya manzi haiendi through. Waongee na manzi. Tena akaamua kurudia. Haikuenda through, ikabidi jamaa alale. Akalala kufika kesho. Pesa alipeleka akapea ule mzee. Mama na kijana hawakuwa nyumbani. Haya, wakalala. Akalala, asubuhi ikafika. Kwenda kuangalia akakuta 25 missed call. Na mwenye amepiga simu ni baba ya baba yake. Oi, shida ndio hizo. Wakati alichomoka alikuta babake. Babake hakuongea. Nini dadi? Unatafuta nini hapo mzee? Pesa yenye nikupea ulifikisha. Kumbe ule mzee ile pesa alikataa kupewa. Sasa alibeba kijana mbio mbio. Wewe mzee nini baya? Wacha nyamaza, tuende mpaka mahali. Unajua nikikuongeza mimi naweza pata manuksi njiani. Alimshika mkono paka kwa ule mzee sasa. Mahali msichana alikuwa anafaa kuja kuolewa. Wakuja kuuliza je, pesa jamaa aliweza basi kufikisha pesa ndio. Na tuliona pesa zilifika hapa.
इन्हें पैसे
Ulipewa hii pesa?
Of course दिए थे।
Yes, nilipewa pesa.
हाँ, आते तो
Mimi sijaiona huyu jamaa. Mimi hata sijaimuona. Sio kupenda kwake mtazamaji, huyu mzee ni akili zake ni mbaya.
सच है
Alikataa na akasema hajaimuona.
अरे है, लेकिन
Hata mimi sijaimjua huyu kijana. Hakuleta pesa hapa.
बजाय shaving
Okay, inaonekana hii ni dili mlikuwa nayo, mnataka mchukue kijana yetu bila kutulipa mahali. Tutaki watu kama nyinyi. Wewe usiongee vibaya.
बड़ा
Sasa unaona hii nyumba yote unadhani hatuna pesa?
के पैसों
Tafadhali kama mko na pesa tunakubali kijana wetu achukuliwe. Lakini kama hamna pesa mtoke hapa. Haya.
पापा के
Ah, msiongeleshe babangu namna hiyo. Na wewe nyamaza, nilikupea pesa. Alafu ulitupa pesa jana. Jamaa akasema ndio. Nilisikia ulitupa pesa jana na girlfriend wako aliniambia kila kitu. Kuwa ulipoteza pesa na bag. Au unaniambia ulileta hizo pesa hapa. Lakini akamwambia mzee, ukweli nilipoteza hizo pesa, nikatafuta hizo pesa tena nikapata na nikakuja nikapea huyu mzee. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Jamani, mwambie najua kasi yako basi ni nuks.
Arrange कर
We ni mambo ya taboke. Wazee, nataka mnipe wiki moja peke yake. Nitafute hizo milioni 2.5 niwaletee basi hapa ili mnipe kijana aweze kumuoa kijana wangu ama msichana wangu. Sasa kuchomoka, jamaa anamwambia dadi, nakwambia ukweli nilipeana pesa. Punde sipunde, kumbe manzo wake naye alipita hapo. Akasikia wakigombana. Mzee akamwambia mimi tangu niweze kukusaa ile mashida ambayo imeniandama sijaiamini kwa sababu wewe ulikuja ulizaliwa ukiwa na nuks. Na tafadhali ungeacha tu mtoto wangu aweze kuolewa msichana juu huyo ndio mtu ambaye basi nampenda. Kijana kama wewe ungekufa ile siku ambao ulikuwa unasaliwa. Kwa sababu wewe ni nuksi tupu. Wewe unaleta kwa boma, umeleta shida mingi zaidi. Afadhali hata ungekufa kuliko ungeishi. Lakini ni sawa tu, nitatafuta hizo pesa niweze kuleta tena ili basi msichana wangu aweze kuolewa, kwa sababu nia yako wewe haukuwa unataka dadako aolewe. Enyewe mzee akaenda, we nililete pesa nikapeana. Wacha uongo. Ulipoteza hizo pesa na nilijua. Nikakwambia uambie babako ukweli kwa umepoteza pesa na ukweli julikana. Mimi sitaki kitu ya kuficha na nilimwambia. Na sasa nimekuja kuundua wewe ni jamaa mwenye uwezo kukaa na mtu kama mimi. Unaona hii Jack, baba yangu alinipea nipeleke kwa benki eh? Lakini kwa sababu nimeona wewe ni mtu ambao hufai na mtu ambaye hata inaonekana wewe sio mtu mzuri hata kidogo. Ile kitu nitafanya ili ujue mimi sikupendi na sikutaji tena, sitaki mtu mwongo kama wewe. Nararua hii check, nararua namna hii, namaliza, alafu from now on enda kwako na usahau ukiwa na jamaa, ukiwa na manzi. Manzi akamtoroka akaenda, jamaa akabaki sasa. Baba amemkataa, mama amemkataa na amefukuzwa nyumbani, na yeye manzi wake akamtoroka. Na ndio maana tulikuta akikunywa zile madawa ajiue, kwa sababu maisha yake imekuwa ni nuks. Hivyo ndio nilimwambia jamaa, hapo ndio nilikuta sasa nimenunua madawa nijiue, kwa sababu girlfriend wangu alitoroka, baba yangu hajai niita kwa jina langu, ananiitaga Lucky, lakini mimi nimekuwa ni mtu wa bahati mbaya kwa maisha yangu.
Minute
Okay, hata mimi nisikae na wewe, wacha nikupee madawa ukufe, juu wewe ni mtu wa bahati mbaya. Kunywa hizi madawa ukufe. Baba una huruma? Kunywa ukufe, kwa sababu hata mtu kama mimi siwezi nikataka uharibie mtu mwingine maisha tena.
ने भी
Wewe ni mtu wa bahati mbaya sana vile umenielezea. Kunywa hizi madawa ukufe. Mlango tena ikapishwa. We, kuna mtu anafungua mlango. Wacha kwanza mambo ya mlango, wewe kunywa hizi dawa ukufe. Kufa.
Padma
Kuna mlango inafunguliwa, hapana, kunywa kwanza ukufe. Haya, jamaa kufungua, kumbe ni ule jamaa wa pesa mwenye alipaka 25 million. Alikuja akamwambia Babarai, we nini bana we?
घर भी
Ni usikize kenye mtu anakuambia, wacha ujinga. Babarai, tafadhali hapa ni kwangu. Na sitaki ukae hapa juu mimi nakuwa na nuksi, naweza nikakuletea shida mbaya. Toka uende, utoke kwa hii nyumba, juu hii nyumba ni stress. Okay, jamaa akamwambia I'm sorry. Hapa si nyumba yangu. Lakini akakumbuka huyu jamaa nilimpeaka pesa kule nikaona akidonate, kwa hivyo ni mtu mwenye anaga haja na pesa. Na alirudisha mkufu wangu na akarudisha passport. Huyu jamaa ni mtu mzuri. Akamwambia jamaa, Lucky, ninataka unichungie hii bag, nikikuja kesho nitakupea 10 million na maisha yako itabadilika mara moja.
life change हो जाएगी। लो, इसके लिए 1 करोड़ दूंगा।
Nitakupea 1 crore. 1 crore ni kumaanisha milioni 10. We Babarai, mimi nikamuhisi sijaipata 500 kwa mfuko ya mtu. Lakini hapo nasikia milioni 10 kwa kuchunga bag, kesho tu tupate hiyo pesa. Babarai, kubali mara moja tuchunge hiyo bag. Enyewe milioni 10 ni pesa mingi. Sawa.
सौदा पक
Okay tu. Kumbe jamaa alikunywa ile dawa yote. Ui! Unaona venye manuksi inakujaga? Hivi ndio manuksi inakuja. Alikunywa zile madawa zote.
तो कल आऊंगा और तुम्हें
Okay, nitakuja kesho nitawaletea milioni 10. Babara, unaona sasa?
Class
Unaona sasa nuksi yako inaingia. Wewe ni ulikuwa unafaa kukufa. Mwenye amekunywa madawa hizo bila kujua anaenda kudedi. Unaona manuksi yako venye inakujaga? Sasa hiyo milioni 10 itaogelea. Hata tupia milioni 10. Wewe sasa umefanya hiyo nuksi imeingia. Lakini sasa si amechukua glass hapa akakunywa. Okay.
देने वाले
Okay, wacha tuone kama atakufa ama atapona.
मुझे पकड़ ले।
Wacha tumfuate fuate. Na hii bag tufanyie nini? Wewe kaa nayo. Kama huyu jamaa atakufa mimi sitakuja kwa hiyo nyumba tena. Jamaa akaenda. Ukweli kufika njiani, kumbuka zile madawa zilikuwa ni Piriton. Sasa jamaa usingizi anajaribu kupiga kofi macho. Macho inataka kujikunja. Woi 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 woi. Na makosa zaidi, yule jamaa kwa jina la Ababaz JK amemfuata. Anataka zile 25 million enye aliwatumaga waibe, naye akamtabo cross akatoroka. Bas JK yako hapa sasa. Anataka zile pesa, la sivyo hapa kuna mtu atakufa. JK ndiye huyo. Aha. Vavara yukanitoroka. Ukasema hatutaonana.
इसकी उम्मीद नहीं थी ना
Hakuna mtu ame double cross JK na akaenda.
थी कि तू मुझे धोखा
Ah, manze, kwa saizi nadhani na wewe unyamaze. Wakati JK anaongea atakagi mtu aongee. Utanipa pesa? Pesa ziko wapi? Kumbe alichukua simu akaamua kuandika ka message. Atumane ile message ilikuja kufahamisha kwamba na kwaiti hizo pesa sivichwe. Unaona? Lakini kimakosa tena akagongwa na gari akakufa hapo hapo. Cheke yajua mahali pesa ziko. Message akuweza kufanya nini? Kuiandika. Lakini Cheke kwa kata alichukua pale, alikuta alikuwa ameandika ati pesa ziko na L. Cheki.
Money with L.
Man with L.
पहेली छोड़ गए।
Sasa akashindwa man with L. Kwa hivyo huyu L ndio tunatafuta mwenye ako na pesa, mtazamaji. Sasa alikuwa anataka kumwandikia money siko na laki. Juu unaona ni L alianza nayo. Lakini hakuwa amekamilisha kuandika laki.
क्या समाचार
We, Bavarai, hapa kuna gazeti Taifa Leo. Ule jamaa alikuwa anatuletea milioni 10 alikufa.
में
Ndio hiyo kwenye gazeti. Sasa milioni 10 yenye tunangoja hakuna. Na alituachia pagi yake. Haki ya Mungu, damn it. Nilikwambia wewe ni mtu manuks. Usiulisema tu mtu akikukaribia ni kifo.
Centre
Sasa ona, alikuja tu akakunywa dawa yako yenye ilikuwa inafanya ukufe, yeye mwenyewe ameenda amekufa hiyo kifo. Kibahati mzuri serikali ingekufuata juu wewe dawa zako ndiyo alikunywa, lakini sasa aligongwa na gari, mtu wa gari ndiye anafuatwa. Naona manusi umewekea paka mtu wa gari. Umeona venye mambo imeenda? Sawa sawa, jamaa kaamua lazima uangalie bag. We, chukua hii bag. Sitaki bag. We bag now. Na mtazamaji, bag imebeba milioni moja moja 25. Kufungua 25 million rupees. Na kila noti ni mpya na ni 2000 mbili. Huyo alirudi akaanza kucheka.
Offer की validity फिर
Si ulikuwa unasema utaki? Fanya hivi, change mind, unipe bag vile ulikuwa unataka kunipea saa ile. Change mawazo.
कर देना।
Unipe bag.
ऐसे।
Jamaa akamwambia nikupee. Kidogo. Wewe nimeamka. Lazima nikuwe ulifanya nikasema. Akafungulia pesa. Hizi ni pesa eh. Hatutauana. Sasa sisi ni mabeste jo.
मैं तो Park ही
Wawarai. Sasa noti 2000. Harufu nayo.
नहीं है।
Wewe wacha nibebe. Okay. Msichukue hizi pesa kwanza. Hatutajua kama ni fake ama ni original.
तो चलेगा।
Jamaa akasema na ni kweli. Hizi pesa ni mingi, lazima tuzihesabu kwanza. Jamaa akamwambia mimi niko na ujuzi ya kujua fake na original. Sasa kujua ati fake, mtazamaji, walichukua kitu kama 100,000 wakaenda nazo. Sasa naye huyu anatafuta huyu basi hapa man with L. L ni nani?
Girlfriend नाम क्या है?
Na jamaa alikuwa na girlfriend. Lavanya. Yeah, alikuwa na girlfriend. Anaitwa aje? Anaitwa Lavanda. Oh, kwama anaitwa Lavanda. Kwa hivyo man with Levanda.
मेरे पैसे उसी के पास हैं।
Yes, man with Levanda. Juu ile L wakajua ule girlfriend wa jamaa alikuwa anatambulika kama vile Levanda. Kwa hivyo Levanda ndiye anaweza kuwa ako na pesa kama kwenda kutafuta ule mask kwa jina Levanda. Kumbe alikuja sasa kwa klabu eti wajaribu kununua pombe, wakipeana warudishiwe, na akatoa 2,000 mbili. Jamaa akashindwa, hawa watu wameiba benki ama nini? Na kuna mask kwa klabu akaona zile pesa. Wewe chukua hizo 2,000 tuletee pombe. Noti moja ni 2,000 mtazamaji. We, tukipewa pombe jua watu wanajua fake, watakagua wakute kama ni fake. Itakuwa no. We, kuna wajamaa wamekuja hapa na pesa mingi, naona hapa lazima tutaangukia.
तो बस
Manager akapewa pale kuangalia zile pesa. We, hizi pesa ni mpya. Wametoka wapi wale jamani wako nayo? Na wametoa hizi pesa 2,000 mbili. Kumbuka kule India kuna noti 2,000. Sasa ile noti ni mpya na 2,000. Jamaa akakagua. Akachungulia. Imejulikana ni fake ndugu yangu. Hatuna bahati. We, na wametoa wapi hizi pesa? Na zote ni mpya. Hapa ni kutoka nduki. Hapa ni kutoka nduki. Lakini pombe ilikuja juu zile pesa sio fake. Huyu alistuka akigusa. Unastuka nini? Ni kumbe ni wewe umefika. Sawa. Babarai. Hiyo ni kusema hizo pesa sio fake. Babarai! Yes, pesa zipi sio fake, ni original.
Lavanya.
Ravenda, na kwa nini watu naona wanasherekea na wako na pesa mingi sana na ni mpya mpya? Okay, lazima niende tukuta. Nataka boyfriend. Ya jamangu alikufa sasa nataka boyfriend. Lavenda akachomoka. Na mtazamaji, Lavenda anatafuta na JK juu inaaminika kuwa huyu ndiye alikuwa boyfriend wa jamaa mwenye alikuwa na zile pesa. Na juu jamaa alikuwa ameandika basi hapa man with L. Wakajua ni Lavenda. Lavenda alikutwa. Lavenda alikutwa na JK. Wa!
Lavanya, है Badri, Girlfriend तो बहुत खूबसूरत है।
Lavenda? Hey, manzina wewe ni mrembo. Wewe ndio ulikuwa basi hapa rafiki wa Antoni?
देख,
Ay, na Antoni alitoa wapi pesa ya kupenda basi manzi kama huyu?
कोई भी धोखा दे सकता।
Hey, ngoja kwanza. Wapi pesa zangu yenye mlienda nazo? Pesa zangu ziko wapi?
बता कहाँ है?
Pesa zangu ziko wapi? Mansa akamwambia kama ningekuwa na pesa, mnadhani ningekuja kwa club kucheza ndomboro ndio nipate pesa? Mnadhani naweza kuja hapa club kutafuta wanaume juu niko na pesa kama hizo? Wacha kujifanya. Lakini kuulize hivi Kateru, mtu anaweza kuwa na 25 million anakuja kwa klabu? Hapana. Hiyo ni kumaanisha kuwa huyu manzi hana hizo pesa. Kwa hivyo mtu tunataka kutafuta ni huyu L. Ni nani?
L, इस एल को तो मैं ढूंढ।
L ni nani? Huyo jamaa nitamtafuta paka nijue ni nani anaitwa L. Juu wameamini kweli mtu wa kwenda 25 million alafu kuje kwa klabu eti unakuja kudance. Ai, hapana. We, ile pesa ziko original wakacheka. Ah, wale wa pesa original 25 kumbe yule manso wake alimuona. We, ngoja ngoja. We, usiuache. Wacha ujinga nogoi. Unaruka ruka nini?
Oh sorry तेरी
Ni nini boya? Nitakuweka kiatu, hebu nyamaza. Mansa akajua sio bure babako hakutaki. Wewe ni mtu kara kabisa. Wewe ni mtu hakuna. Kakaenda. Nalinga nini? Ngoja kaenda tuendelee na muziki. Halela, twende, twende, twende. Kumbe baba ni kupita anapita. Huyu ni mtoto nilisa. We, si uache nini? Unacheza muziki ya nini? Na si uache nani? We, ulikuwa unajali kuhusu huyu kijana wako. Kumbe ako hapa kucheza tu muziki mbele ya watu tu hadharani. Eli tungesaa mawe tutupe kuliko tulisaa kitu kaa hii.
चलो।
Twende. Wakaamua kuchomoka. Lakini kumbe mama alimwachia invitation ya wedding card. Dadake anaolewa. Kwa hivyo asikose kukuja siku ya harusi. Walikuja wakahesabu zile pesa, ndizo hizi 25 million.
हाँ, life अब business class flight बन।
Yes, live business. Sasa ni biashara tunaenda.
हाँ?
Lakini kufika hapa jamaa alifikiria akaona dadake anaolewa na babaka anamchukiaga vibaya zaidi.
पापा,
Akamwambia babangu, afadhali nikuwe na hapa basi nikuwe na heshima kwa babangu na nipate basi hapa baraka kutoka kwa babangu kuliko kuwa na 25 million yenye itanisaidia. Hizi pesa nataka nipelekee polisi.
25 करोड़ रुपए पर हमारा कोई हक।
Kwa hivyo eli baraka ya babangu nipeleke kwa wanapolisi, ingalau nitengeneze jina babangu anipende. Babara, ni kweli. Baraka ya msasi ni kitu cha maana. Punjab Police Station.
जितनी जल्दी हो सके मीट
Mara hiyo hiyo basi hapa tukuje tumpate ACP.
जाएगा।
No no, अभी नहीं, डिसीजन मत लो, पहले मुझे हायर अथॉरिटी से बात करनी होगी।
Mara hiyo hiyo. Kumbe mtazamaji nako unasikia kuna watu wanapiga simu wakidai eti zile pesa zenye zilikuwa zimeibiwa na ule JK asijapatikana. Kumbe jamaa alikuja mwenyewe.
Sir, मेरा नाम लकी है।
Jina yangu naitwa Raki na pesa yenye ulikuwa unapigiwa simu ndizo hizi nimekuletea. 25 million. Ndio hizi. Kocha kidogo ulitoa wapi?
इस
Huyu mwenye alikuwa nazo ni huyu mwenye alikufa. Akadai jamani wake JK.
ये जेके का right hand है।
Yes, alikuwa ni kijana wake JK.
सो के लिए उसने
Kwa hivyo ndiye alikuwa J bag, akamwambia ndiye aliniachia bag lakini akaenda akakufa sijui kwa nini. Na kwa nini mnatafuta huyu JK? Akafahamishwa JK ni gaidi na aliweza kuangamisha wanapolisi watano wakati operation ya kuiba hizi pesa. Na tumejaribu kutafuta evidence ya kumkamata JK imekosekana kwa sababu siku hizi ilikuwa inafanywa yeye JK yakuwa. Tumekosa namna, lakini umetuletea hizi pesa. Na kama tungekuwa na ushahidi tungemweka JK ndani. Lakini hatuna ushahidi.
2007 घोटाला मिला।
Hiyo ndio shida. Na sasa juu umeleta hizi pesa, tunafaa tupelekee basi hapa ile bangi iliweza kuibiwa zile pesa kutoka. Na ndio maana hapa basi nimeona kama kuna mtu wa maana ambao tunamhitaji ni mtu kama wewe. Asante sana Lucky. Lakini Lucky akamwambia nataka unipe hizi pesa niende nazo. Alafu nipe wiki moja nimkamate JK na nikuletee. Unaweza fanya hiyo kazi? Wewe nipe hiyo kazi. Nipe hiyo kazi ya kukamata JK. Kama utaniamini. Lakini ukiona utaniamini utabaki na pesa. Ukiniamini nipe wiki moja. Okay.
खतरनाक mission.
Lakini kabla hujafanya ukato kupea mtu ambao basi hapa ni mwanapolisi ambao tunamwamini sana. Ndio huyu. Naitwa Garoya. Mambo yake inakuwa ni perepere sana. Kumbe amekuja kujionea cricket na umesikia jamaa amefahamishwa kuwa atapewa polisi mwenye ambao ni experienced police mwenye atasaidiana na yeye wamkamata huyu jamaa kwa ajili ya JK. Sasa anajiongelesha. Unawezaje pigwa namna hiyo?
आदो टीवी रानी
Simufuke kabisa hii timu. Kumbe akishangilia timu yake ilifungwa juu timu yake ni ya India.
दोनों में मजा आता
Usiniaibishe mimi mzee mzima na kuangalia. Alafu niaibishe hapo. Haki ya Mungu kiniaibisha. Sitawahi kuwa shabiki yako. Wakafungwa. Kai! Hivi ndio pesa inaogeleaga.
यार, एक भी सीन अच्छा
Lakini haizuru. Uhakikishe hujafungwa bao ingine. Ikifika tatu upande wangu ni mbaya. Oh, kidogo. Sa, yes sir. Unabanja serikali na kuzarutia. Unavaa jini ukikuja kwa ofisi ya mkubwa.
Bag मिला।
Akafahamishwa nimekuja hapa kutembelea. Naweza nikakaa chini.
तो
Akaekelea simu yake huko na akaekelea juu akamwambia hapa Kuna pesa.
Crore रुपए।
Wacha aone pesa, akasema mama mami, kai, hizi ni pesa unaleta kiasi hizo?
mummy ये क्या राजा, ये यहाँ ये
Raja, hizi ni pesa hakika namna hiyo. Oi Mungu, Mungu, Mungu. Akavamisha hizo pesa nilipata na nimekuletea hapa $25 million.
क्यों
Lakini Kenya nimetumia juu, akamwambia nimetumia 25,000. Akamwambia ungetumia hata milioni 1.
बोले
Hey manze, au mpaka na ma six pack.
के भतीजे
Unaleta pesa kama hiyo? Ah, kuna kijana mwaminifu kama wewe.
में मिलना।
Okay, wewe ni mtu kijana mzuri kabisa.
राजा हम क्या है,
Raja, sasa mimi ndio nimepewa. Akajua mara moja kumbe huyu mwanapolisi ni msaliti. Na bunduki yake ndio ilitumikaka kuangamisha wale wanapolisi wengine wakati ile wizi ilijaribu si hapa kufanywa, hizi pesa zikiibiwa. Sasa jamaa alijifanya ameenda. Jamaa akaralia pesa, siku moja atakuwa tajiri ya hizi pesa. Akapigia JK mawasiliano.
हाँ बोल।
जो पैसे आपने
Pesa yako niko nayo hapa kwa ofisi saa hii.
अब
Uniambie nikuletee ama usikujie, mambo ni mawili. Okay, kama uko na hizo pesa tukutane mahali fulani uniletee hizo pesa mara moja. Jamaa anakuwa ni msaliti.
आने वाले का नाम क्या है?
Ninakungoja mahali fulani. Haina noma.
Money with L.
Uniletee pesa. Man with L, huyo jamaa jana yake ni nani?
चल गाड़ी में मेरे guest house पैसे दे के अपना कमीशन ले जाना।
Anaitwa Lucky.
Thank you Raja.
Thank you Raja. Unasikia basi hapa man with L, kumbe L ilikuwa ni Lucky.
ओए, पैसा पैसा
Pesa pesa.
पैसे पे तू
Pesa pesa ndio pesa pesa. Ni apeleke ule gaidi kwa jina la JK. Kufika mbele alikuta dinga ya nyekundu. Kwa ile dinga akatazama, kumbe ni wajamaa wanachezaga cricket. Na wale wa cricket ni wale wa mashabiki ambao anawapendaga sana. Akajua leo ni kutunukiwa. Hii hawa ni wale mashabiki wangu ambao nawashabikiaga. So lazima nijaribu si hapa kuchomoka niweze kutunikiwa. Kumbe ana habari mwenye ako hapa ni jamaa kwa jina la Lucky, na wamekuja kumtandika kwa sababu wamejua huyu mwanapolisi ni msaliti. Na zile pesa alikuwa anafaa kumpelekea JK walimuanza. We, mnaniuliza nini? Tafadhali kama mnataka basi hapa muweze kuniandikia kitu ni sawa sawa. Juu mimi nakuwa shabiki yenu mtu mkubwa. Chukua yako. Mnaniuliza nini? Hapa hakuna cricket ambao tunacheza. Oh. Kura yako. Waka muanza. Ajui ni kina nani unamtandika.
ये क्या कर रहे हो?
Lakini jamaa yetu basi hapa Lucky. Ai, tuendelee.
अरे राजा
Msinipige tafadhali. Tafadhali. Kumbe walimsungusha, wakamsungusha, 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 wakamsungusha. Juu wanataka zile pesa zifike wapi? Na unaona hapa watu ni watatu.
लेके मेरी टांग
Oh, msinipige tafadhali, msinipige, msinipige.
लेकर आया।
Wewe sikiza, ni nini ambao umebeba hapa? Kura yako. Umebeba nini? Umebeba kitu gani? Kubafu wewe. Wakachomoka, wakaenda wakafungua boot, wakachukua zile pesa. Unaona? Walichukua pesa. Pesa ndizo hizi. Wakasika na ndio warai. Tena tuko na zile do.
Bag
Haya ndizo hizi. Asante sana. Gaidi akakuja kwake JK, yule mwanapolisi. Tafadhali JK usiniue. Ah, jamaa alikuja watatu. Hawako, mmoja alikuwa kwa gari, wawili walikuwa wamesimama hapo. Enyewe wamenitandika vizuri tena roho safi. Wamenipea sirizo zangu. Ala, mbona huku tupigia simu? Ningewapigia simu na nini? Naweza hiyo mtu unanyoroshwa. Wakachukua pesa, wakaenda nazo. Sasa singefanya lolote. Okay, nani alikuwa na hizo pesa? Akamwambia mwenye alikuwa na hizo pesa ni Lucky, nipe bunduki. Tafadhali usiniue tafadhali. Nipe tu masiku tafadhali. Nitajaribu namna nirudishe hizo pesa. Please, please naomba.
एक minute,
Jamaa akaanza kufikiria. Akapigwa akiwa amesmile. Akapigwa mapicha akiwa amesmile. Tafadhali nipe tu muda. Hizo pesa nitahakikisha nimerudisha.
अपनी
Okay, na nimeapa kwa na kichwa yangu kuwa nitaleta hizo basi hapa, nitaleta hizo pesa. JK akasema hapana. Wenye wameipa hizo pesa ni wale walikuwa nazo. Lazima tuchunguze huyu jamaa kwa jina Lucky.
वो लकी था
Lucky, ni Lucky anaweza kuwa ameniibia tena.
भतीजा
Haki ya Mungu namjua Lucky vizuri zaidi. Kama ni yeye basi hapa JK, kwa nini basi hapa unaniambia? Okay, kidogo akapigiwa simu. Mwenye anapiga simu ni Lucky.
Lucky,
Lucky ndiye anapiga simu.
Hello lucky Raja, किया
Yes, Lucky sema.
अरे मेरे राजा,
Okay, unasema sema tu kila saa mambo ya Raja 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 Raja.
Phone,
Akamwambia unajua niligundua wakati ulikuwa unapiga simu kimpigia JK mawasiliano niliweza kusikia wakati nikuacha pale ndani. Na nikagundua wewe ni moja kati ya wale wasaliti. Unaona?
उस लकी पर लगाकर case close कर दूंगा।
Hivi ndio jamaa alifika akakuta akiongea.
फिर से आ गया क्या?
Okay.
अपना फोन भूल गया।
Yes, ni simu yangu nilikuwa nimesahau hapo juu ya meza.
ये
Yeah, ndio hii.
I am extremely sorry Raja.
Okay, pole sana Rajave, nilikuwa nimefanya hivyo. Akamwambia basi sasa hizo pesa kile kitu ambayo iko mimi nakuwaga mtu wa kupet na kucheza karata. Sasa milioni 10 nataka niweze kupet kwa mchezo wa mashindano ya farasi. Hizo milioni nyingine 10 nataka niweze kupet kwa SportPesa. Hizo zingine zenye zinabaki 5. Mchezo wote nitaona kataoni kama ni akadi mimi nina bet nazo.
अरे
Kwa hivyo hiyo ni wewe usitumie pesa ya wenyewe tafadhali. Rudisha hizo pesa please. Pesa si za wenyewe, pesa ilikuwa ni za bank. Na kuanzia saa hizi niko upande wa race course.
One है, एक नंबर के
Na nataka niweze kupeti basi hapa hizo pesa kule ndani.
देखता हूं मैं कितना।
Kama nitakula ni sawa. We, hebu ongea naye. Laki, wacha mchezo. Hizo pesa nirudishe, wacha nikwambie.
अगर तू खतरा
Okay. Mimi sitaki kujua ati pesa ni za nani. Kazi yangu ni ya kwenda kufanya betting. Hizi pesa sifanye betting ndio niweze basi hapa kupata kitu.
पता चले
So wewe kama unasingoja nikikula faida ndio nitakupea.
कि
Lakini kwa saa hii nishapeti tayari milioni 10 nimeshapeana. Farasi yangu ikishindwa basi jua hizo zimeogelea. Hizo ingine nilikuambia nina pet SportPesa. Woi, hiyo ni msoto. Wewe unacheza na pesa.
Started in the beginning.
Pesa ndio unacheza nazo.
Phone का
Na ukiona kama sichezi nazo, fanya kile unafanya, kapasua tena simu. Unaharibu simu ingine, utafute pesa ununue simu. Uko na shida kweli. Si ungenisaidia ingalau mimi kuacha ujinga. Unanipiga na unasikia mwenye ako na pesa. Jamaa kadai tutafute huyo mtu kabla hajaenda kupeti hizo pesa. Na kweli mwanaume ameamua atapeti zile pesa kwa hii mchezo wa farasi. Walikuja kwa mchezo wa farasi wamtafute Lucky. Lucky naye ameng'ara. Ameng'ara kung'ara. Wakati hao wanakuingilia naye jamaa ndio wanachomokea. Kumbuka polisi anamjua vizuri sana Lucky kisura. Tumeshampata ndio huyo Lucky. Sasa changanyeni yeye, mutandike yeye, awape pesa. Kataru, fuata. Fuata huyu jamaa. Huyo ndio mtu ambaye ako na hizo do.
He is the winner, Lucky Raja.
Lucky Raja.
इस गंजे को बता दो
Yes, hawa ndio wazee wake basi hapa JK na wanataka pesa yao. Pesa nimeshapeana na tayari nimeruhusu. Milioni 10 zimeenda. JK, Bonene, tumekuta huyu jamaa lakini hana chochote. Anasema amebet milioni 10 zimeenda. Na unamwambia. Na una jamaa kwa hapa. Tafadhali naomba. Naomba please, naomba na miguu yako please, naomba tafadhali. Naomba tena, naomba mpaka juu. Nakwambia hivi, nipe hizo pesa, nipe haki tafadhali JK. Juu JK anaweza kanimaliza.
Check को जोड़ रहा है
Naomba tu tafadhali. Unamwongelesha nini? Ambia akupe mara moja.
से वापस लेने
Unasikia?
के गुस्से
Okay, wewe umeongea vizuri. Lakini pesa sina. Hapo ndio iko shida. Moja mechi hazijaanza, siko SportPesa milioni 10.
40 बार फिर ये बहुत खेला है, बताओ क्या what is the
Milioni 10 siko SportPesa. Kwa hivyo wewe unasema pesa zote umeweza kupeti?
ना
Si yote nimepeti na yenye nimepeti kwa farasi zimeisha. Hiyo milioni 10. Kwa hivyo ni ngapi umebaki nao? Ni kobole, na hiyo kobole bado sidhani kama ziko juu, mchezo wa kadi itamaliza jioni. Sasa hapo sidhani kama kuna pesa.
Very good.
Very good.
Nandu
Sasa unasema umepeana milioni 10 zimeshaogelea tayari, na zingine unasema bado mechi hazijaanza, zingine unaongelesha mtu kwa nini? Wewe unakaa na ujinga namna gani? Tunahitaji pesa. We.
नाना ने
Pesa. Uko na pesa ama huna?
नगनी नगनू निकल गई है।
Pesa.
बोल रहा हूँ ना टेंशन में।
Nyamaza nimuongeleshe.
Nandu के नाना ने नंदू की नानी को
Pesa ndio tunahitaji tupelekee mdozi. Jamaa akatoa kiatu. Nimevua kiatu hapa. Wacha ujinga. Unataka unatafuta brand ya kunipiga.
इस वाले की
Okay, si mlikuwa mnataka mpigane basi. Tandika mtu. Jamaa kurushi wakaenda kando. Umeumia? Si eti nimeumia. Ng'ang'aneni na huyo mwanaume shasha. Sasa jamaa wetu aliamua kuandalia. Na unasikia alikuwa ameambia polisi wampe wiki moja tu akamate huyu jamaa kwa jina Ababazi JK. Yes. Pesa utatupea. Pesa utatupa utupatie. Na atoe pesa. Nani atoe pesa? Bavara hii. Pesa kama zimefika kwangu kusipata. Ni kujikosea. No, unakumbuka huyu mtu ni wa bara. Ni mtu wa manuksi. Chunga sana. Hata wale wezi wengine walishtuka kuona jamaa mwenyewe basi hapa ni hatari zaidi. Walikuwa wanachukulia jamaa kama chokopai. Wacha Cha upuzi. Pusi. Tutaki. Yesh. Bado mko juu. Wewe. Wewe na jamaa na penyako mrefu. Lucky. Penyako mlevi. Puzi. Ngai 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 ngai. Wazo wake JK. Mtapenda nako juu ya bajaji. Ngoja ngoja. Leta hiyo. Na bado. Sawa sawa. Kwa maroto tank. Wewe. Cheke mkimwambia akuje hapa achukue pesa. Mkimwambia JK akuje achukue pesa. Wala la la. Utajua Raki ni wazimu. Utajua Raki ni wazimu. Mwingine Cheke alipata ripoti.
एक
Mwanene huyu jamaa anaunganisha watu vibaya. Enyewe hizo pesa hakuna mwanene, pengine ujipeleke na huyu jamaa anapiga watu nywele zinatoka.
Father मत
Jamaa akasema mimi sitaki kujua, nataka mtafute mtu wa familia mumteke nyara. Ndio jamaa tupe pesa kidogo, akatumaniwa message. Ha, ngoja.
हाँ,
Halo, ni nani anaongea? Ni aje Raja.
T20 का मैच है ना, वाला हूं।
Yeah, mimi niko kwa klabu na sasa nimepeti kwa cricket ile milioni 5. Ye ilibaki. Kama nitaungua hapa kwa cricket, jua basi hapa milioni zote 25 zimeugiria. Jamaa akafahamishwa basi, kama utatupea hizo pesa, tunamteka girlfriend wako tuende na yeye ama ulete hizo pesa.
लगा, पता कर कि वो किस बुकी के पास बैठा है।
Bas, girlfriend wako atekwe nyara shisha. Kumbe girlfriend wake ako wapi? Na ukumbuke waliachanaga na yeye, lakini bado si tu waliachana basi hapa cha ubaya. Yes. Na jamaa ameonywa, amefahamishwa girlfriend wake anatekwa nyara.
Hyderabad जीत गया।
अरे पनौती,
Ya, fanyeni Kenya mnafanya. Kwani mkimteka nyara mnadhani mtapata hizo 25 milioni wapi? Kwanza ananiushi wapi huyo mwenye mtamteka nyara? Hii kwanza alitoka please, umesikia vile nimeambiwa. Huyo jamaa akinipata mimi sitakuwa na bahati. Lakini kumbe wajinga walichukua dinga wakaamua kusakanya ule manzi.
अगला कदम क्या होगा पता कर।
Girlfriend wake atekwe nyara sasa, akapigiwa simu.
Good morning म्याओ म्याओ।
Yes, good morning miao miao.
अब कितने करोड़ बचे हैं राजा?
Yes, Raja.
पैसों में इतना इंटरेस्ट क्यों है? उन्हें तो मैंने हवाला से डॉलर्स।
Kwani mko wapi saa hizi? Jamaa akafahamishwa, sikiza. Girlfriend wako tunamteka nyara. Live and cash cash.
Phone लगाओ।
Mara hiyo hiyo, na hatutaki atucheki na mtu. Tunamteka nyara mara hiyo hiyo. Kufika hapa, hey, na hizi posta zimewekwa hapa. Kwani girlfriend wako anakaa mahali mzuri aje?
थी
Kumbe walikuta hapa ni harusi, na harusi yenye inafanyika hapa ni ya dada yake.
और नहीं
Ndio inafanyika raizi. Na kuna picha ya jamaa kule kando.
देखा जेके boss, lucky ने आपके पैसों से फिल्म बना ली। कम से कम प्रोड्यूसर में आपका नाम तो डालता। अरे फिल्म में 20 करोड़, क्रिकेट मैच में 4 करोड़, ये आपके पैसे उड़ा रहा है।
मुझे उसके मरने के expression
Mimi sitaki kujua girlfriend wake mbio mbio ama pesa. Hicho ndicho kitu mimi nataka. JK. Na jamaa yetu Lucky ndiye huyo. Mnanitisha na manzi zimufanye ndio nijue mnafanya kitu kwa kitendo. Kumbe manzi alitekwa nyara. Lucky unaonaje?
You Raja,
Tunakupe ai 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 ai, jamaa kuona ni manzi ametekwa nyara hapa, alijua kweli kitu ni serious. Hiki kitu ni serious.
क्या राजा?
Sasa ni afuate. Nakumbuke manzi kuna wakati alimwacha. Eti jamani mtu basi hapa yeye mwenyewe anaongeaga uongo. Kweli mamarai. Tuko na manzi wako na hakuna kitu utafanya. Pigiwa simu.
के सिर्फ दो अक्षर में भी दो अक्षर
Tuko mahali fulani. Uhakikishe hizo pesa umezipata zote na ukazileta. La sivyo manzi wako tuna mada.
ए जेके,
JK.
चक्र है जहां से शुरू होता है
Sasa umeweza kunipembeleza. Na sasa ulikuwa unajifanya na kiburi.
नहीं होना।
Kwa basi hapo unanitishia. Wewe pesa zangu haraka iwezekanavyo. Na imagine mtazamaji, pesa si zake. Pesa ni kuiba riba kwa zikisafirishwa. Lakini sasa na sita zake ndio alikuwa ameziiba.
क्या है,
Mara hiyo hiyo pesa.
डालने वालों की आंखें फोड़ दे।
Na ukikosa kuleta pesa ninaua manzi na tena natafuta moja kati ya familia yako.
Mpaka ile siku utaniletea pesa.
बारे में सोच के तो शैतान की भयानक दर्द सहने के लिए तैयार हो जा।
Kwa hivyo chaguo ni lako.
कहा था ना जेके खतरा है। व्हाट्सएप ओपन कर लकी।
Makosa. Picha ametumaniwa venye manza na tisho tisho.
Screen black हुआ।
Ye, sasa unaweza ukapiga kelele venye unahitaji.
ए lucky, पास सिर्फ एक ऑप्शन है, मेरा पैसा मुझ तक पहुंच
Hey, Lucky, niletee hizo pesa zangu haraka iwezekanavyo.
जाएगी। अब पद्मा की आखिरी फोटो देखनी है।
Ama si hivyo, Valma tunamuua.
अब वापस
We. JK. Jamaa mara hiyo alifika na dinga na akakuja na pesa ili ajaribu kumuokolea basi hapa manzi. We. Ni aje? Mbona anacheka? Patara mtu akasirike. Kumbe manzi aliletwa. We!
कि भाई जी को साथ
Lucky! Lucky ni huyu mtu wako na sisi tunataka tuone pesa tafadhali. Pesa.
मेरे इस भर्ती के बदले
Tupe pesa tafadhali na usijaribu kufanya makosa mengine. Jamaa akamwambia pesa ziko, haina shida. Si uende. Wewe unapeana maji na hujapewa pesa mjinga. Akaingia maji, akaingia kwa gari, jamaa akaenda. Unampeana maji na Ngai. Na kwa pole. Wewe ni wazimu. Sio kupenda kwako. Huyu jamaa anapigaga vibaya. Niliona wakati alipiga watu pale. Sasa wakati alifika mimi nilimpea maji na hakunipa pesa. Pole sana mdosi, lakini tutazifuata tena. Wewe usitie wasiwasi. Hii ni nugu tuko nayo ama ni mtu? Jamaa alikasirika. Raki, unataka kwa gari. Nataka juu yako. Akikweli wewe ni mtu bahati mbaya sana. Sasa unakuja kunichukua kwa nini? Nyamaza. Mdomo tu ndio unajua. We nyamaza. Akaanza kumuelezea. Akamwambia mimi unajua kuna mtu ambaye alinipea pesa 25 million na huyo mtu akaenda akakufa kibahati mbaya. Zile pesa zilikuwa zimeibiwa. Pole basi. Unasema nini sasa? Akia Mungu, kumbe uko na pesa kama hizo 25 million. Wewe ni mzuri. Yaani wanawake wakisikia pesa. Harusi ya dadake. Na ukumbuka alitishiwa kama atafanya hivyo, moja kati ya familia inaenda. Wa, kumbe la kubabu alikuja tena mbio mbio. Alikuja mbio mbio kisha kuja kufahamisha mzee, unajua ni aje? Nataka uweze kuangalia basi hapa nini? Wacha ujinga. Henda huko. Na tusumbue hapa wakati tuko kwa harusi. Unaniuliza nini sasa?
काफी बड़ी
Hata mzee naye wazimu ndiye huyu na bibi yake. Harusi iweze kuendelea kama kawaida.
होगा।
Sasa inakwambia sasa kijana yetu ni kuolewa anaolewa. Imagine kijana wako anaolewa. Usiende. Tuende hapa hapa, wacha ujinga. Haya, binti naye anakuja basi hapa. Kuna mama.
तो क्यों नहीं आए?
Mbona na kiasi kuja basi kwa harusi yangu? Akikuja hii harusi takatika.
हाँ?
Lucky akikuja hapa harusi takatika. Right on time kuna mtu alikuja amevalia buibui. Ah, ni aje surprise, kumbe ni Lucky. Wale sister.
Nirmala
Haki ya Mungu. Nimevalia buibui. Sitaki mzee anione. Hataki babake amuone. Juu jamaa akikuja maharusi kama hizi, hii harusi itafunjika. Ikawa ni siku baba basi mapicha baba ya kijana anapiga picha basi na mke wake na kadhalika. Right all time jamaa akafika, we na huyu mwanamke amevalia buibui.
आपको नहीं
Okay, uncle, tunaweza chukua picha pamoja? Kocha, wewe enda piga na wao picha. Okay. Lakini wakapita. Na mbona anaongea kama mwanaume huyu mtu? Na ni mwanamke lakini amevalia nguo ya wanawake. Haya.
बात कर रहे हो?
Nini baya?
जाके जीजू से मिल के आता हूं।
Lakini huyu akadai namna gani kuwa anataka kwanza kuhakikisha kuwa dada yake ameolewa. Juu hii harusi yaweza akataka basi hapa iharibike. Kwenda kuchomoka alikuta nani? JK. Rakuba Bwile kugongwa amegongwa hapa. Ai. Yaani mmekuja mpaka huku.
मिलूंगा
Mmekuja mpaka huku. Nilikwambia moja kati ya familia yako usipo leta pesa nitashika familia yako moja wao. Wacha hivyo paka kule kwa harusi. Nitahakikisha nimetumana wa jamaa wangu wameenda kuharibu. Unasikia? Na hata bwana harusi ambaye anafaa kumuoa dada yenyu nimemkamata hapa. Pesa ama tuharibu mara moja, dadaka asiolewe juu bwana yake ako hapa na anko yako ako hapa.
नहीं।
बात सुनो please.
Jamani, mwambie please tafadhali. Hakika kama unataka tuweze kuheshimiana, uachilie bwana ya sistangu aende wakafanye harusi.
Na mimi nikupe do. Tafadhali naomba tu kidogo mzee akafika. Nilisema tu.
तू यहाँ क्या कर रहा है?
Unafanya nini hapa saa hizi? Wewe unasema nini zemeji? Unaona vile inakanyagwa kichwa?
Sharma साहब
Okay, usiseme kitu chochote. Huyu kijana wako. Yeah. Ako na shida.
Match
Hizo ndio tunataka Kenya ako nacho. La sivyo papa asikudanganye. Wacha ujinga. Unachukua pesa za watu za nini?
कब का
Na nilikwambia usikujaga mahali ambapo basi nilipo. Na tena unataka kuharibu mpaka harusi ya msichana wangu tena.
मैं उसका श्राद्ध समझ में नहीं आती।
Eh?
यहां मेरी बेटी का विवाह
Siesi nikataka basi hapa mambo iweze kuharibika. Nikakuahidi kuwa wewe sikutaki mahali ambapo basi nilipo. Huyu kijana ni bahati mbaya. Ukikaa na yeye jo uko na manuksi. Hata nyinyi venye mnamfuata na hizo pesa, mjua nyinyi manuksi na wafuata bado. Kwenda kabisa. Oi. Na ukumbuke mama, hata kama mtoto wake anakuwa mbaya. Lucky. Unajua hata mimi nimeandwa. Si unajua mimi ni polisi eh. Na unajua vile nimeandwa eh. Wewe leta hizo tu hiyo pesa, upeane mara moja na hii story iweze kuisha.
क्या हो
Ukikataa kutaharibika.
मैं
Jamaa akamwambia basi pesa nilificha mahali fulani kwenye makaburi. Huko ndio niliweka pesa. Sasa walikuja mara hiyo hiyo paka kule makaburi. Wakuja kuchomoa zile pesa. Juu inasemekana jamaa alizika zile pesa raizi. Wakachimba kaburi, wakachimba kaburi, wakachimba kaburi, wakachimba wale, tumepata pesa. Pesa ndio hizi sasa, pesa ndizo hizi. Kutoa ni mawe. Pesa ni mawe.
जवाब ईंट से।
Si alisema hapa ndiye aliweka pesa.
लेके आओ उसको।
Huyo jamaa atavutanwe na yeye mbio mbio. Bas. Kumbe jamani waleta kichinjio. Bavara ye.
चल बता।
Pesa ni mawe. Nakuuliza pesa ni mawe. Pesa ni mawe. Nigonge tena. Koga mimi. Wewe usimgonge mkubwa. Wacha ujinga. Kiara wekwa kando. Kumbe jamani wadanganywa wakuja hapa juu anataka kuwamalizia. Naye JK akamatwe. Hiyo ndio ilikuwa deal yake jamaa yetu basi hapa Raki aliwaanza. Pesa nani akupe 25 million na haikuwa zako. Vavara hii. Bado umesimama? JK, wacha nikwambie hivi. Mimi nilikuwa nimefanya hiyo yote nikijua lazima utaenda kwa familia yangu, na mimi nikajua lazima nichore plan. Ufika wewe unacheza na mimi, nimekuwa muuaji siku mingi sana. Aya, unakuja kucheza na mimi na mimi nakuwa gaidi ambao sijai. Wacha kusema ati wewe umekuwa gaidi ambao hujaistuliwa. Leo sio kustuliwa, ni kukamatwa. Asema utakufa. Sitakuacha. Wewe ndio unakufa.
Inch का formula
Okay. Kwa hivyo utamuua pale, unasikia mtu anakuambia hapa anakumalizia. Simupige mtu basi. Wacha mdomo. Fanya kitendo. Yes, Raki. Kuanda lia shisha. We. Mtapenda mzee ya. Akupenda mtapenda. Yes, kumtapenda nawambia. Washalala. Kamatwa. Kisha na maana pelekwa kule kando na jamaa yetu basi hapa JK.
जन्म से लेकर आज तक मेरे पापा ने मेरा नाम नहीं लिया।
Yes, kucheza na baba yangu ni kujikosea. Pole, naomba. Mimi nimeenda hivi. Wazee wake JK, wazee wake JK. Wa. Mta kufunjwa hapa. Yes. Kufunjwa. Lele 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 lele. We. Na bado unaguza. Unaguza nani? Pana cheza na Lucky. Wa. Yes. Bado uko juu. Bado uko juu. Nilikwambia usijaribu kucheza na familia yangu, JK. Wewe ni ule gaidi mbaya, si ndio? Gaidi mbaya kabisa. Ni wewe. Ni wewe. We, si tuongee. Tuongee nini? Tuongee kitu gani unasema tuongee? Unacheza na familia yangu.
Raja
Mimi naomba Raja. Mimi hata sikuwa na ubaya, ni venye alikuwa ananiambia nikufuate tu.
Are के
Hata ukiniacha niende, hata sijai kuona au hujai niona. Lakini Jack, we JK, si umechapwa? Si unaona utaumia saa hizi.
यही खड़े रहो।
Siwache tafadhali, naomba, naomba tu.
Mission.
Akavamishwa, mission yangu ilikuwa ni kuhakikisha kuwa wewe Jeki umekamatwa.
नहीं, day one से
Tafadhali, mimi hata sikuwa na wao, na nasema hivi, usiambie mtu yote, tupea tu pesa.
अबे
Pesa hakuna. Hata wewe ni moja kati ya wasaliti, wewe usiniseme mimi msaliti. Hata wewe ni msaliti. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliweza kufanya hiyo jambo lote, na wakati pesa zilikuwa zinaibiwa ulikuwa unajua.
Your chapter is
Right on time ACP akadunda.
ना क्लू ना proof.
Yes, hauna proof. Akafahamishwa, sikiza wewe. Good morning miau miau. Mimi niko umenipigia simu wakati kwa tunaongea na wewe. ACP alirekodi kila kitu. Venye ulinitishia, venye ulisema, venye ulipa pesa, hiyo yote nilikuwa ilirekodiwa. Sasa tuko na evidence against wewe enye itakupeleka kotini na utatoka huko ndani. Akakamatwa right on time Raghu Babu. Kisha akakuja akamwambia naje namna gani semeji, fungulia TV uangalie ni kitu gani iko. Raki anaongea kwa TV kweli kabisa. Fungua TV sasa uone. Raki ako kwa TV.
जल्दी से TV on कर।
Weka TV mara moja mkaangalie.
देखिए जीजा जी,
Kumbe Raki ni kweli yako kwenye KTN leo, taarifa jioni.
कोशिश कर रहे हैं मिस्टर लकी ने
Yes, Mr. Raki ameokolea 25 million.
पास
Wacha kwanza nipige simu huko.
कहा
Mara hiyo hiyo. Kumbe akasikia basi kenye kijana akaulizwa, ni nani alikufunza namna ya kufanya basi kitu kizuri? Akamwambia ni babangu. Babangu ananiambia nifanye kitu kizuri. Wewe unamchukiaga ndugu. Sasa mzee anachukiaga yeye. Babangu ananiambia nifanye kitu kizuri. Na sasa nimeokolea 25 million yenye ilikuwa ni wanakijiji. Wewe mzee, wewe ni mtu mzuri sana. Unaona? Venye uliweza kulea kijana kama huyo. Wewe ni mtu mzuri kabisa. Na uko na kijana ulipatika kupata kijana kama huyo. Kurudisha milioni 25. Akaongea mingi. Wanasikiza pale. Kwanza basi harusi imesimama. Na huyu kijana nilimuona wapi huyu? Alikujaka nyumbani akanipea pesa na nikaweka kwa roka nikasahau. Pesa mingi sana. Na ndugu hizi ulikataa siku ile. Kai mzee akajua huyu mtu ndiye alifanya nikakosana kijana wangu.
कर भूल जी।
Na siku ile ulikataa. Huyu kijana namjua, ninamjua. Unajua ni akili mbaya. Kwa hivyo siku hiyo wewe ulikuwa unachukia kijana yetu. Ukasema Raki ni mtu mbaya, na wakati ni msaa ulisema ati ni bahati mbaya. Sasa angalia kijana alikuwa anakuambia ukweli, wewe unamchukulia vibaya. Pesa alipelekanga akapea wenye mzee, na mzee akarudi akageuka. Sasa angalia kijana wangu ambao umeishi kumkataa, lazima nimpigie simu. Nitapigia yeye simu saa hizi.
उसकी बदनसीबी
Lazima niongee naye mtoto wangu. Najua vile mtoto wangu ameteseka ukisema ati yeye ni mtu wa bahati mbaya Manux. Sawa, nipe simu. Lazima nipige. Kama kupiga mawasiliano.
Excuse me.
Excuse me, kumbe ni madhe.
Hello, हाँ माँ।
Mama ni aje? Unajua saa hizi niko mahali.
Hello Lucky,
Mnaniona kwa TV? Hello. Niache kijana Raki. Kijana kusikia ni babake.
Lucky,
Lucky. Na anajua jamaa hajai muita.
Lucky.
Lucky. Baba?
हाँ बेटा,
I'm sorry kijana, pole sana.
मुझे
Nilikuwa nakuchukulia vibaya. Nilikuwa nadhani nilizaa mtu wa bahati mbaya, kumbe wewe ni kijana mzuri. Ai, hata mimi na regret. Nasikia vibaya sana vile nimeishi kukutesa kijana wangu.
कहलाने
Kumbe ulikuwa ni kijana mzuri. Unafanya mambo mazuri mazuri na mimi nakuchukia tu namna hiyo. Lakini jamani, mwambie I love you baba. Ninakupenda hata kama ulikuwa unanifanyia hivyo, ninakupenda jueni babangu.
तड़प रहा था, आज आपने मुझे नाम से पुकारा।
Ninakupenda sana babangu.
चाहता हूं
Yale yote umenifanyia, kama sio wewe mimi singejua nini kinaendelea.
सालों में कभी मंदिर नहीं गया।
रहे हो बेटा।
Lakini akamwambia utakuja. Akamwambia mimi nakupenda dadi, wewe usitie wasiwasi. Mpaka manzi akaona kweli jamaa amemsamea babake na amekubali msasi ni msasi. Kai. Hata mimi niko na dume. Niko na kijana mimi. Kijana niko nayo. Sasa hatimaye alipata kazi ya pizza. Imagine kurudisha zile 25 million ikarudishiwa wenyewe. Sasa anafanya kazi kwa pizza.
के नाम
Mpaka kale kadem kamerudi. Right on time, kumbe taarifa ikatangazwa ikasemekana pesa zilizorudishwa ni tu au basi hapa au basi ni tu, ilikuwa basi hapa ni tu au basi ni 24.
सौंपेंगे।
24 million ilirudishwa. Jamaa akajua milioni 10 zilienda wapi? Ha! Hawa watu wameficha pesa zingine.
Be positive.
Nikapeleka pesa, kumbe wajinga wenyewe walienda basi hapa akachukua hizo pesa wakajiekea. Polisi kumbe si watu wa kuaminika. Tafadhali singewapelekea hizo pesa. Jamaa akakuja akaweka pesa hapa. Kuangalia zile milioni kumbe aliyekewa hapa.
Akapigiwa simu na ule nani ACP. ACP akamwambia kwa muda mrefu ilikuwa hapo ulikuwa unanitusi.
थोड़ी देर पहले मुझे गालियां दे।
Zilikuwa unanitusi sana. Akamfahamisha sisi tuko na akili. Tukipatana tungepeana hizo pesa zote tukakuwekea 10. Juu wewe uliokoa hizo pesa zingeenda zote. Sasa hiyo anzia maisha, badilisha maisha yako na tunahitaji mtu kama wewe kwenye kituo cha wanapolisi. Ay, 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 ndio bahati naingiaga hivi. We ni wangu. Twende shopping. Wera. Nikupe ndogo ati shopping. Tunapata pesa tuende shopping. Huko basi wakabaki nao basi yule jangili akashikwa na akawekwa ndani. Huko basi akiwekwa ndani nami nikiona kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho. Fika hapo silo mwisho mwisho. Karibu my studio.